Spirit, come and take control in every situation that has trouble all over my mind. All my cares and burdens unto you I roll. All my cares and burdens unto you I roll. Let your living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has a trouble all over my mind. All my cares and burdens unto you I roll. All my cares and burdens unto you I roll. Jesus, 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 Jesus. Call out to the Son of the living God, Jesus, the Lamb of God, the bright morning star, Jesus, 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 Jesus. Call out to the Spirit of the living God, say, Spirit, yes. Spirit of the living God, say, Spirit, Spirit, Spirit. Call out to the mighty one, the counselor, the comforter. In the Spirit of the living God, He lives within you. Spirit, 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 Spirit. Call unto the mighty one who sits on the throne, Father, the God Almighty Father. He sits on the throne, the cherubim, the seraphim, they bow down before him. They say, Holy, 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 holy Father. Father, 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 Father. Father, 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 Father. Let your living waters, let your living waters flow by my soul. Just let your Holy Spirit come and take all the control in every situation that has a trouble all of my mind. All my cares and burdens unto you I roll. Oh, and burdens unto you. All my cares, Lord, I roll them all. I roll them unto you. I roll my pain. I roll my heartaches. I roll my tribulation. I roll my marriage. I roll my family. I roll my friends. I roll them unto you, Lord. I roll, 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 I roll. I roll them unto you, Jesus. I roll them unto your feet. I roll them unto you, Lord. I roll them all. I roll them all. I roll them all. I roll them all unto you. I roll.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory to God. Is everything all right, Pastor? Hallelujah. Glory to God. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody. Praise the Lord. Please, if you can share for us, we'll appreciate if you can share. God bless you. Mungu akubariki. It's good to be alive today. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima mchana wa leo. Mungu awabariki sana. Karibuni sana kwenye kipindi chetu tuweze kusikia Bwana anataka kusema nini na sisi. Karibuni sana sana sana. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana, karibuni sana. Tunaomba utusaidie kushare na kuwakaribisha marafiki tuweze kuendelea. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja wenu. Mungu awabariki sana sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo ametupa kwa neema yake tuweze kukutana tena na kuweza kutiana moyo. Mungu akubariki sana. Once again, karibu tena na wakaribishe marafiki zako. Tutakwenda kuomba Mungu kwa ajili ya kufungua kipindi chetu cha leo. Halafu baada ya kuomba Mungu tutaendelea na kipindi cha leo. Ni muhimu sana uweze kujua kusudi lako duniani, kusudi lako la kuzaliwa.
Yes. Kweli kabisa.
Ujue kusudi lako, ujue ni nini kilichokuleta duniani. Ulikuja tu kuvinjari, ulikuja tu kuishi, ulikuja tu kukaa, ulikuja tu ninaamini kabisa ulikuja kwa makusudi, na ni vizuri tuweze kujua ni kwa nini tulikuja duniani.
Amen.
Halafu pia tujue ni nini tutapitia au ni mafunzo gani tutayapitia ili tuweze kufanyika lile ambalo lilituleta duniani.
Amen.
Tuweze kufanyika to become who God had called us to be. Kwa hiyo tutaangalia maneno ya Mungu. Usiache kumkaribisha rafiki yako. Ni somo la muhimu sana. Tunaendeleza sehemu kubwa ya pale tulipoishia wiki iliyopita.
Amen.
Tulisema preparation, undani wa shida na matatizo, tukazungumzia maandalizi, preparation. Tunataka sana tuguse hapo ambapo uweze kujitambua. Tuko watu wengi sana, wengi sana. Tunaenda makazini, tunarudi nyumbani, tunaishi, tunapata mshahara, tunazaa watoto, tunakwenda kazini, tunarudi, tunaishi. Jumapili tunakwenda kanisani, tukitoka kanisani ndio inakuwa imeishia hapo. Swali ni je, ni hayo tu Bwana alikuwa ametuletea duniani? Je, kuna jambo ambalo Bwana ametuleta duniani kwalo? Kuna makusudi fulani Bwana ametuweka duniani kwalo?
Ndio.
Ni mbaya sana kujua makusudi baada ya kuwa umefika miaka 60, miaka 70, miaka 80.
Kweli kabisa.
Nimewaona wazee wazuri tu ambao niliwaona wanaanza kujisukuma sasa, wanataka wamtumikie Mungu. Huyu mzee mmoja katika wengi niliowaona alikuwa na miaka karibia 65 hivi au 70. Anajivuta sasa, anasema Bwana ameniita kuwa apostle, natafuta mtu wa kuniordain kuwa apostle. Hana kanisa, lakini anasema Bwana amemwita kuwa apostle. Sasa sikatai Bwana amemwita kuwa apostle, lakini could it be possible anaitika wito baada ya muda mrefu kupita?
Ndio.
O, sio hata habari ya wito. Could it be possible? Je, inawezekana anagundua kusudi la yeye kuwepo duniani, lakini analigundua amechelewa sana. Hayo ni mambo muhimu sana ya kuweza kujikumbusha. Kwa hiyo ninakukaribisha na usiache kumkaribisha rafiki yako. Wakaribisha watu ambao unajua wana huduma, wakaribisha watu ambao unajua wana kitu ndani yao, lakini ni kama hawajijui. Kwa hiyo kuna vitu vinawapotezea muda, kuna mambo yanawapotezea muda.
Ndio.
Mwingine ameingia kwenye mahusiano yanampotezea muda kabisa. Kuna wengine ameingia kwenye ndoa, lakini ndoa ndio ime diverge, imepeleka pembeni kusudi lake. Wako watu waliitwa kuwa hata watumishi, wengine walikuwa wahubiri wakiwa vijana, leo wameoa na kuolewa, wengine hawezi kujikakamua hata kufanya chochote kile, anajaribu kidogo kidogo. Ni muhimu sana kujua ni kwa nini upo duniani, kwa nini ulizaliwa, kwa nini Bwana anakulinda unaendelea kuishi.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Je, Bwana anakulinda uendelee kuishi ili uende kazini na kurudi nyumbani?
Ndio.
na kula na kulala na kwenda kanisani Jumapili alafu ishie hapo? I don't think so. I don't think so. Sidhani kama hilo ndio kusudi. Ninaamini Bwana ametuleta duniani kwa makusudi, na usipolijua kusudi la wewe kuwepo duniani, usipolijua kusudi la wewe kuwepo duniani, ninakwambia ni hasara kubwa sana.
Yes.
Hata utasimama mbele ya Mungu anakuuliza vitu ambavyo huwezi kujibu. Na mara nyingi wakati mwingine unapokuwa hukujua kusudi lako la kuwepo duniani, utajihusisha na kufanya vitu ambavyo wito wako au kusudi lako la duniani hupaswi kufanya vitu hivyo.
Jesus. Ndio.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, tunakushukuru sana mfalme wa wafalme kwa kutupa neema kuwepo nyumbani mwako mahali hapa katika kipindi hiki leo, katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Asante Mwokozi. Asante Mungu mwema. Asante Mungu mtakatifu. Barikiwe jina lako Baba yetu.
Tunakushukuru sana mfalme wa wafalme kwa kutupa neema ya kuwepo tena mahali hapa.
Pewa sifa jina lako Mwokozi. Wewe ni kimbilio letu na uzima wetu.
Ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu mfalme, ni kwa neema tu Bwana, ni kwa neema tu, ni kwa neema, ni kwa rehema zako, ni kwa rehema zako, ni kwa rehema zako hatuangamii.
Wewe ni faraja yetu na ngome yetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kutukuzwa Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ni kwa rehema zako mfalme hatuangamii. Na kushukuru sana kwa kipindi hiki Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu.
I do believe, I do believe we are not here by accident.
Wewe ni kimbilio letu, wewe ni uzima wetu, wewe ni faraja yetu, wewe ni ngome yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I do believe we are not here today by accident. There is a reason, there is a purpose, Lord God, even for this session today, even this subject, this lesson today.
Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ukaguse Baba, katika jina la Yesu.
I believe there is a reason. Somebody need to hear this. Somebody need to hear this.
Haleluya, haleluya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kimbilio letu na uzima wetu, ndio Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, ndio Bwana, ndio Bwana, katika jina la Yesu.
Yupo mtu anahitaji kusikia hili. Kuna mtu anahitaji kukumbushwa. Kuna mtu anahitaji kutiwa moyo kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, shuka katikati yetu. Roho Mtakatifu, sema na mioyo yetu. Roho Mtakatifu, zungumza na akili zetu, zungumza na akili zetu, zungumza na mawazo yetu, zungumza na mioyo yetu, zungumza na mioyo yetu Bwana. Tuamshe usingizini, fungua ufahamu wetu, fungua ufahamu wetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya, ndio Bwana, katika jina la Yesu, ndio Mwokozi, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ndio Mwokozi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu tunavunja na kualika za shetani katika jina la Yesu.
Shuka Roho Mtakatifu, sema nasi katika jina la Yesu. Tunakupenda Bwana, tunakutukuza Baba, libarikiwe jina lako katika jina la Yesu. Tunakwenda kinyume na interference ya mapepo.
Oh, ndio Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, katika jina la Yesu.
We come against every interference of demon spirit, every demonic spirit in the name of Jesus.
Tawala Bwana, karabo shakaya yelelebo shandarabo korianderebo korababasa, kwa jina la Yesu makayabosha, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila distractions, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio Bwana, tawala, tawala akili zetu, tawala mioyo yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa moto.
Kwa jina la Yesu, mapepo yanayoingilia kipindi, mapepo yanayoweza kuwaingilia wanaoweza kusikiliza mafundisho hayo, mapepo yanayoweza kuwasumbua wanaosikiliza kipindi hiki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, kwa jina la Yesu, toka, kwa jina la Yesu, toka. Baba, linda kipindi hiki kwa moto katika jina la Yesu, kwa moto katika jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu.
Haleluya, ndio Bwana, haleluya. Jesus, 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 haleluya.
Linda watu wako, tulinde Baba.
Yes God, yes Lord.
Zungumza nasi Roho Mtakatifu, zungumza nasi Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Pokea sifa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tawala Bwana, tawala Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio Bwana, sema nasi Bwana, sema nasi Mwokozi.
Sema nasi Bwana, sema na huyu mama, sema na huyu baba, sema na huyu kijana, sema na huyu binti, sema, sema Baba, sema, sema kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana, ndio Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema na huyu mzee, sema na huyu mama, sema na huyu dada, sema na huyu kijana kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Mfalme, kwa jina la Yesu.
Sema na huyu mtumishi katika jina la Yesu. Tunakupenda Mtakatifu, ni kwa jina lako tunaomba na kukushukuru Bwana.
Ndio Bwana,
Karibu Roho Mtakatifu, sema nasi, jaa katika kipindi hiki, presence yako, uwepo wako ukakae nasi katika jina la Yesu Kristo, amen.
Ndio Mtakatifu, ndio Bwana, takase Bwana.
Amen.
Amen, amen.
Glory to Jesus. Asante Bwana, asante Mungu wetu mwema, asante Yesu, asante Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Tutakwenda kuangalia kipindi, tutakwenda kuangalia maneno ya Mungu kwa kifupi, halafu tutakwenda kuendelea na somo letu la leo. Lakini kabla tujaendelea, nimkaribishe mama apate kukusalimia. Unamuona alivyopendeza jamani, unaona alivyopendeza amependeza kweli kweli, na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake ya kuweza kupata msichana kama huyu. Unajua, bila kuchukua muda mrefu wa somo letu la leo, tunazungumzia kuyajua makusudi ya wewe kuwepo duniani na kujua mafunzo gani unahitaji kuyapitia, lakini pia yawezekana makusudi ya mimi kuwepo duniani, ilikuwa ni kuwa mume wa huyu msichana.
What a blessing. What a blessing. Kuwa mume sio kuwa mume kama jina, lakini kuwa mume kama jukumu. Mume sio title. Mume ni responsibility. I'm talking to somebody. I'm talking to somebody. Mume sio title. Mume ni jukumu.
Jesus.
Unapokuwa mume wa mtu, wewe kama kichwa, lazima ujue huyo mama ni kwa nini yuko kwenye maisha yako.
Jesus.
Na unapojua ni kwa nini yuko kwenye maisha yako, ni jukumu lako kumtia moyo aende kule ambako Bwana amemwita. Sasa shida inakuja, yawezekana hata hujui jukumu la huyo mama ni nini. Yawezekana unajua, lakini hautilii maanani umuhimu wako wa kumtia moyo huyo mama ili afanye kile ambacho Bwana amemwitia.
Jesus.
Ninakuonya kwa upendo. Angalia Bwana asije akakukata kabla ya muda wake.
Hallelujah.
Angalia kabla muda Mungu asije akakukata, kwa sababu Roho Mtakatifu amenifundisha neno leo, nikaliogopa sana.
Hallelujah.
Nikaliogopa sana, Pastor Nnunu.
Ndio Pastor.
Nikaliogopa sana.
Ndio.
Leo neno linasema mkono ukiwa unakuzuia
Ndio. Jesus. Ukate, utupe mbali nawe likiwa linakukosesha.
ukate, jicho linakukosesha ling'oe.
Ndio.
Mama, ninaogopa kusema hivi. Nikaanza kujiuliza, could it be possible kuna ndoa zingine kwa sababu ya kacha, kwa sababu ya kacha, kwa sababu ya utamaduni tunalazimisha watu wakae pamoja, kumbe ni jicho linatakiwa.
Jesus. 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 Ndio. Mungu wangu.
I don't know. I'm not trying to tell you umwache mume wako, mke wako. This is just a question. Ni swali limeingia baada ya Roho Mtakatifu kunipa huo mstari. Watu wa Mungu, leo tunataka Roho Mtakatifu aseme nasi na aseme na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ni mume, Mungu amenifanya kuwa mume. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kupata neema ya kuwa mume kwa huyu msichana. Wapo wengi ambao wangeweza kuchukua nafasi yangu.
Jesus.
Wako wengi walitaka kuchukua nafasi yangu. But why? Why is it that God chose me and not somebody else? Kwa nini Mungu akanichagua mimi na sio wengine? Is it possible that I am handsome than everybody else? Je, inawezekana kwamba wengine mimi ni mzuri kuliko wengine? I don't think so. I don't think so. Siamini kabisa. Wapo vijana very, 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 very handsome, very handsome. Na kwa binti huyu, yani kabisa, yani ni haraka sana kuvutiwa naye.
Sawa sawa.
Lakini Bwana akanichagua mimi. Hey, sikuchaguliwa kuja hapa tu kuenjoy enjoy na kuwa mjinga mjinga. It's a responsibility. Ni jukumu. Hey, hey. Mungu atusaidie sana. Share, don't forget to share. Lazima ushare kipindi hiki cha leo. Karibu mama, say something, say something. Karibisha marafiki zako. This is so critical. Karibu mama, katika jina la Yesu Kristo.
Jesus. Hallelujah.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Yesu Kristo.
Kama mtaniruhusu, naomba tuimbe wimbo kidogo kidogo tu, tuendelee kuvuta uwepo wa Mungu. Hallelujah. Let your living water. Hallelujah. Tuimbe kidogo tu, tumpe Mungu sifa anazostahili, alafu nitaongea kidogo, alafu pastor ataendelea. Mungu awabariki na wapenda. Kila mmoja wenu ana thamani mbele za Mungu, na kila mmoja wenu ameletwa duniani kwa makusudi, na mapito tunayopita ni tofauti, lakini sisi sote, hakuna aliyezaliwa alizaliwa kwa bahati mbaya.
Jina la Yesu.
Kuna mimba zingine zikitungwa, watu wana tendency ya kusema, hii mimba ni ya bahati mbaya. Katika macho ya mwanadamu ya bahati mbaya, lakini kwa Mungu sio bahati mbaya, kwa sababu kila mmoja ana kusudi lake duniani.
Let your living waters flow over my soul.
Haleluya. Asante Yesu.
Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has a trouble all over my mind.
Yes God. Hallelujah. Yes God. Yes God.
All my cares and burdens unto you I roll. All my cares and burdens unto you I roll. Let your living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has a trouble all over my mind. All my cares and burdens unto you I roll. All my cares and burdens unto you I roll. Jesus, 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 Jesus. Call unto the Son of the living God, Jesus, the Lamb of God, the bright morning star, Jesus, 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 Jesus. Call unto the Spirit of the living God, say, Spirit, yes. Spirit of the living God, say, Spirit, Spirit, Spirit. Call unto the mighty one, the counselor, the comforter. In the Spirit of the living God, He lives within you. Spirit, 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 Spirit. Call unto the mighty one who sits on the throne, Father, the God Almighty Father. He sits on the throne, the cherubim, the seraphim, they bow down before him. They say, Holy, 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 holy Father. Father, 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 Father. Father, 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 Father. Let your living waters, let your living waters flow by my soul. Just let your Holy Spirit come and take all the control in every situation that has trouble all over my mind. All my cares and burdens unto you I roll. Oh, and burdens unto you. Roll my cares, Lord. I roll them all. I roll them unto you. I roll my pain. I roll my heartaches. I roll my tribulation. I roll my marriage. I roll my family. I roll my friends. I roll them unto you, Lord. I roll, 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 I roll. I roll them unto you, Jesus. I roll them unto your feet. I roll them unto you, Lord. I roll them all. I roll them all. I roll them all. I roll them all unto you.
I roll. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to the Most High God.
Glory to Jesus.
Anastahili kuabudiwa mchana wa leo.
Yes, God.
Ametutendea mengi sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to Jesus.
Bado tunamuomba aendelee kutawala maisha yetu.
Glory to Jesus.
Bado tunamuomba aendelee kutufundisha.
Meso la banda bababaya.
Haleluya. Kwa hiyo mchana wa leo namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wenu.
Manda ya bosu.
Ambaye anatuwatch right now.
Glory to Jesus.
Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Kuna wengine ni wachungaji, Mungu awabariki.
Jesus.
Kuna wengine wakubwa shikamoni, kuna wengine mabishop.
Loso manda baba baba brasa kalama.
Mungu awabariki sana.
Leminda baboyosu in the name of Jesus.
Asanteni sana kwa kuweza kuja kushirikiana pamoja nasi.
Glory to Jesus.
Tunaamini ya kwamba kila kiungo kina umuhimu katika mwili wa Kristo.
Come on. Glory to Jesus.
Biblia inasema kuna vyombo vya dhahabu, kuna vyombo vya silver, kuna vya udongo.
Ndio. Come on.
Kwa hiyo tunaamini ya kwamba wote tukikusanyika pamoja tunakifanya kile ambacho ni makusudi mbele za Mungu.
Ndio. Jesus. Glory to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Donis.
Ndio.
Mungu amekuwa mwema kwetu. Mungu amekuwa anatusaidia katika mapito mbalimbali tunayoyapita. Amekuwa mwaminifu hata pale maybe ambapo tulishindwa, lakini yeye amekuwa mwaminifu kwetu. Hakuna chochote ambacho tumekifanya kwa Mungu ambacho tunastahili kuwa hivi tulivyo, but by the grace of God, by the grace, hallelujah.
Come on, mom. Come on.
Kwa hiyo kila siku tunaomba more grace upon our lives and more grace upon your life.
Come on. Jesus. Come on.
Amen.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana. Takwenda kumkaribisha pastor aweze kuendelea na kipindi. Asanteni sana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Maandiko yanasema hivi.
Hallelujah.
Many are called, but few are chosen. Many, many, a bunch of us, so many are called, but few are chosen. Wengi wameitwa,
Jesus.
wengi kweli kweli, lakini wachache wamechaguliwa.
Jesus.
Kila mwanadamu alizaliwa, na wewe unayenisikiliza ulizaliwa kwa makusudi kamili kabisa.
Jesus.
Nobody, nobody, hakuna hata mmoja alikuja duniani kuja kula vitumbua na mandazi na kwenda kazini na kuishi tu na kucheza cheza tu. Kila mmoja alikuja duniani kwa makusudi, na makusudi yetu yanatofautiana. Makusudi yetu yanatofautiana.
Ndio.
Nisipojua kusudi langu, ni rahisi sana mimi kumsumbua mwingine akiwa kwenye kusudi lake.
Ni kweli.
Nisipojua kusudi langu, ni rahisi sana mimi kuingilia kusudi la mwingine. Unaingia kwenye lane ya mtu mwingine, unaingia kwenye njia ya mtu mwingine kwa sababu hujui ya kwako. Mungu atusaidie sana.
Jesus.
Kwa hiyo tuna mifano michache za watumishi wa Mungu namna alivyowaita. Na Bwana alipowaita wakakutana na training, mafunzo ya kwenda huko. Wengine ilibidi wakimbie walikokuwa wanaishi, waende kuishi mbali porini, ili waweze kufanyika kuwa kile ambacho Bwana amewaitia.
Porini.
Sasa kuanzia hapa nitampa Pastor Nnunu nafasi ya kwanza kutugusia watumishi wa Mungu ambao Bwana aliwapitisha, halafu tutaendelea. Nitakuja kuongezea yale ambayo nataka kuyaongezea, lakini kwanza nimpe nafasi mama, kwa sababu ninapenda kumsikia mama akiongea. Kama wewe hukupata nafasi ya kusikiliza mafundisho ya mama Jumapili hii iliyopita, Facebook Live Jumapili hii iliyopita, ninakutia moyo uende ukasikilize, utulie, usikilize, utulie, usikilize, utaamshwa. Unajua, listen to me. Kuna mind zilizolala ambazo lazima zipate jump start, zipate uamsho. Usipoenda mahali ambapo iko jump start, mind haitaamka. Biblia inasema hivi, with our minds we serve the Lord.
Jesus.
With our minds we serve God. Hii mind ni muhimu sana kwenye kumtumikia Mungu, kwenye kujua kusudi lako duniani.
Ndio.
Lakini shetani au shughuli za dunia zikiweza kuifanya mind ikalala au ikazama kwenye kitu kimoja ambacho sio kusudi, mpaka uamshwe. Mungu atusaidie sana. Karibu mama, karibu sana.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen. Hallelujah.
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 Glory to God.
Jumapili iliyopita
Ndio.
nilifundisha kwamba usilishe njaa yako bali ulishe maono yako.
Come on.
Usilishe njaa ulionayo, lisha maono yako.
Come on.
Do not feed your hunger, feed your vision or feed your destiny.
Jesus. Jesus.
Kila mmoja wetu ana destiny ambayo Mungu amemwekea. Na hiyo destiny ambayo Mungu amemwekea, na hiyo destiny ambayo Mungu amekuwekea itakuwa na mapito yake kukupeleka kule ambako unaelekea kwenye destiny yako.
Come on. Ndio.
Kwa hiyo we have to pay attention to the purpose of our lives.
Ndio.
Na kwa nini nasema hivyo? Katika maisha ya kila mmoja wetu kuna sehemu mwanadamu unakuwa, kuna sehemu ukifika unaanza kujua kwa nini nilizaliwa.
Come on.
Kwa sababu kunakuwa na hali ya kutaka kujua.
Ndio.
Wanasema mtoto akizaliwa akiwa mdogo anasema, "Ah, mama unanisumbua."
Ndio.
Akifikia kwenye 10, kwenye 20s anasema, "Ah, mimi nataka kuondoka hapa nyumbani, mnanisumbua sumbua. I want to get out from this house, mnanisumbua sumbua.
Ndio. I can't wait.
I can't want to be, you know."
Can't wait to get out of here.
Aha. Akifika miaka mingapi, pastor?
Sikumbuki exact, lakini nafikia kwenye miaka 30s,
Ehe.
30s hapo, between 30s na 40s hapo.
I miss my mom.
I miss my mom.
Na miss mama, na miss nyumbani, na miss, eh?
Yeah, I miss my mom.
And then akiongezeka,
Ikifika 55, 60 huko, unasikia I can't live without my mom.
Siwezi kuishi bila mama.
I can't live without my mom.
Kwa nini? Kwa sababu kuna realization ambayo inakujia, kuna awareness ambayo inakuja kwamba nahitaji kujua kwa nini nimezaliwa.
Tena mama, unazungumza hapo, unasikia Roho Mtakatifu ananiambia hata kiroho, kama ulimuacha baba yako wa kiroho for any reason, ukaondoka for any reason, kitakuja kipindi Bwana kupitia Roho Mtakatifu atataka urudi kwa baba yako,
Ndio. Ni kweli,
atataka urudi kwa baba yako.
ni kweli.
Kwa hiyo huo umri mama anausema, unafika miaka hiyo ambayo tumeitaja, kuna miaka sasa ukifika huko mbele unajikuta unasema, kwanza unasema I can't live without my mom. I can't live without my mom. And then unafika unasema I'll die for my mom. I'll die for my mom. Jesus. Go ahead, mama.
Amen. Kwa hiyo na kwa nini tunajifunza kwamba tusifeed njaa yetu ya sasa hivi, lakini tuangalie destiny?
Come on.
Kwa sababu shetani huwa anapenda tupate abortion, anapenda tuabort kitu ambacho Mungu amekiweka.
Come on.
Unajua, katika maisha ya Mkristo kuna vitu viwili baada ya kuwa Mkristo unatakiwa kuvilinda.
Jesus. My God, my God.
Unapokuwa umeokoka, kuna deliverance inayofanyika, kuna ukombozi ambao unafanyika, unatolewa kwenye vifungo mbalimbali, unatolewa kwenye some kind of prisons mbalimbali.
Jesus.
Na shetani huwa hapendi ukae free, anapenda mara nyingi akurudisha kwenye zile prisons ambazo ulikuwa kwazo.
Jesus.
Kwa hiyo katika maisha yako kuna vitu viwili ambavyo ukiingia katika Mungu lazima uvilinde siku zote za maisha yako.
Jesus. Jesus.
Ulinde your deliverance.
Come on.
Cha pili unatakiwa kulinda your destiny.
Ha.
Unatakiwa asije mtu yoyote wala kisije kitu chochote ambacho kitakufanya usifike kwenye destiny yako.
Jesus.
Lakini ikitokea kwamba ule ukombozi ambao ulikuwa umekombolewa kwayo umerudi katika vile vifungo, automatically hautaweza kufika kwenye destiny. The purpose ya Mungu kukudeliver, the purpose ya Mungu kukukomboa ili aweze kukulead into your destiny.
Jesus. Come on.
Kwa hiyo ukijikuta umerudi tena kwenye vifungo vya mbalimbali, kwa maana hiyo you won't be able to reach your destiny.
Jesus.
You won't be able to reach your purpose. Kwa hiyo vitu viwili vya kuvilinda maishani mwako ni your deliverance ambayo uliipata baada ya Mungu kukomboa.
My God. Ndio.
Kuna vitu ambavyo Mungu alikufungua, kuna vitu ambavyo Mungu alisema na wewe, kuna vitu vingi ambavyo Mungu amevifanya, vingine amevifanya underground wala hujui. Kuna protection ambazo amezifanya, kuna sehemu ambayo amekung'oa, kuna sehemu jina lako lilipelekwa.
My God. Jesus. Come on.
Unawezekana kuna vitu ambavyo ulifanyiwa ukiwa utotoni, lakini ulipompa Yesu maisha yako kuwa kama Bwana na Mwokozi wako, Mungu aliweza kufanya nini?
Jesus.
Aliweza kukung'oa, aliweza kukutoa.
My God, my God. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo ni vya muhimu sana katika maisha ya Mkristo, kulinda ukombozi wako.
Ndio.
Tena tunaweza kusema kulinda wokovu, lakini wangapi wameokoka na wamefungwa?
Jesus.
Unaweza kuwa umeokoka na bado hujakombolewa, kwa sababu ukombozi ni kitu ambacho kinatokea daily, ni kitu ambacho kinafanyika siku hata siku.
Ha.
Jesus.
Bwana asifiwe sana. Alafu ukombozi ni kitu ambacho hakipatikani free.
Hallelujah. Jesus.
Anasema watakaouteka ufalme ni wale wenye
nguvu.
Kwa hiyo ukombozi lazima upigane ili uweze kupata ukombozi.
Kabisa.
Mkienda kuikomboa nchi fulani, amfiki pale mmekaa mnaomba tu.
It's never given free.
It's never given free. You gotta do something.
There has to be a fight.
Yes, gotta be a fighter.
Freedom is never given free.
Yes.
You got to fight for it.
Yes.
My God, my God.
Hallelujah.
Jesus.
Kwa hiyo lazima upigane kwa ajili ya ukombozi wako. Kwa maana nyingine ucooperate na Mungu, ufanye kazi pamoja naye katika ukombozi wako.
Upiganishe. Come on. Jesus.
Hallelujah. Kuna ukombozi mwingine, kuna vitu inabidi uvikubali kwamba kile nilifanya lazima nikombolewe.
Hallelujah. Ndio.
Kile nilifanya lazima nifunguliwe.
Jesus. My God.
Kuna wakati mwingine tunampokea Yesu, tunampa Yesu maisha yetu, alafu tunakuwa ni watu wa siri. Tunavificha vile vitu ambavyo tulivifanya ambavyo vilitufunga. Na it's not necessary, sio lazima umwambie kila mtu, lakini lazima umpate mtu ambaye utamwamini katika roho uweze kumwambia.
Ndio.
Kuna vitu vingine hatuwezi kujifungua wenyewe. Kuna some kind of bondage huwezi kujideliver mwenyewe.
Ndio.
Somebody else ambaye ana anointing kuliko wewe lazima kufungue.
Ndio. My God.
Na kuna vitu vingine watu wa Mungu haujifunzi Bible school. Kuna vitu vingine PhD ya Biblia haiwezi kukupa.
Come on.
Isipokuwa ni Roho Mtakatifu mwenyewe anaweza akakupa instruction kutokana na jambo fulani.
Jesus.
Hallelujah.
Jesus.
Kwa hiyo lazima tufikie sehemu ambayo tujue ukombozi ni wa muhimu sana katika maisha yetu.
Hallelujah. Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukombozi ni wa muhimu sana katika maisha yetu.
Glory to Jesus.
Na tunapokombolewa, wakija wale ambao hawajakombolewa, wameokoka lakini hawajakombolewa, inakuwa rahisi kuwa deliver, kwa sababu unaweza ukajikuta umeokoka lakini una ka weakness fulani.
Ndio. My God. Ndio. Jesus. My God.
Akija mtu mwingine ambaye ameokoka alafu ana kale ka weakness kama kwako, usipoangalia mtaji huku ili muendelee. Unajua makanisani ni ajabu.
Tulia pale, patamu sana hapo. Tulia pale.
Makanisani kwetu ni ajabu sana.
Patamu sana hapo. Jesus.
Utakuta mtu mwenye tabia ya usengenyaji anajihuku haraka sana na mwingine mwenye usengenyaji.
My goodness.
Kwa nini?
Come on, Jesus.
Kwa sababu spirits huwa zinajua kuitana.
My God, my God.
Aliye lesbian akiingia kanisani anajua nani mwingine ni lesbian hapa.
Anaangalia angalia tu hivi.
Anaangalia angalia, anajua fulani naye kumbe ni shoga.
Angalia angalia tu.
Kwa nini?
Siku 2, 3, 4, wiki moja, mwezi mmoja, amejua wenzake. Roho zinavutana kwa jina la Yesu.
Kwa sababu roho zinavutana. Kwa hiyo tunahitaji ukombozi.
My God, my God.
Ndio maana unakuta makanisa yetu siku hizi kunaweza kuwa kuna watu ambao ni wachawi kabisa na wanaka kikundi kanisani ka uchawi.
Jesus. Come on. Yeah.
Kwa nini?
Jesus.
Kwa sababu mchawi alipoingia hakuna aliyemfanyia ukombozi, na yeye aliingia kwa ajili ya assignment ya kuliharibu kanisa.
Hey.
Akiingia mchawi mwingine, roho zao zinawasiliana.
Jesus. My Jesus.
Unakumbuka ile historia kwenye Biblia wakati Elia alipokuwa amemwombea mtu akafunguliwa. Baada ya yule mtu kufunguliwa, yule mtu akawa anatoa sadaka. Yule mtu alipotaka kutoa sadaka, Elia akaikataa. Nabii Elia. Alafu yule mtu alivyoondoka, yule mfanyakazi wa Elia akamfuata yule mtu akamwambia, bwana wangu, nimekuja ili unipatie nini? Unipatie ile sadaka. Alafu yule mtu aliyeombewa akampa ile sadaka, kama ni pesa au ni nini. Lakini alipokuwa anarudi, Elia alimwambia kitu kimoja, umetoka wapi? Akasema nimetoka tu kuzunguka zunguka. Akamwangalia akasema, wewe roho yangu haikwenda na wewe.
Come on now. Jesus.
Ndio kumwambia kwamba unavyovifanya naviona.
Jesus.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba roho zilizo chafu zinaweza zikaenda pamoja na roho zilizo safi zinaweza zikaenda pamoja.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba tusiangalie wale ambao wanajua ya kwamba wameitwa kwa kusudi la Mungu, kwa sababu kuitwa kwa kusudi la Mungu lazima ufunuliwe.
Ndio.
It has to be revealed to you. Lazima ifunuliwe kwako.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu inabidi ifunuliwe kwako, when it is revealed to you, then you'll be able to understand. Kwa sababu kuwa revealed to you sio something ambayo ni easy. Wengi waliofunuliwa kusudi la maisha yao, kuna sehemu nyembamba walipita.
Kuna sehemu ngumu walipita walipokuwa wanamtafuta Mungu, Mungu akawajulisha wao ni kina nani.
Come on.
Soma Biblia utagundua wengi ambao walikuwa na big destinies walipita kwenye mambo, Mungu aliwapitisha kwenye mambo magumu sana, magumu mno, kiasi ambacho nilikuwa na tafakari jinsi ambavyo kuna wengine waliingia jela kwa vitu vya kusingiziwa. Joseph, Pastor Donis, alikaa miaka 13 jela kwa kitu cha kusingiziwa.
Come on.
Mke wa Potifa alimsingizia Joseph kama Joseph alitaka kumbaka.
Jesus. Jesus.
Na kile kitendo cha jamani, just hold on for a minute, eh?
Jesus.
Hello?
This is an urgent message for the vehicle owner.
Sorry. Kwa hiyo alipomsingizia kwamba alitaka kumbaka, Joseph alisema nitamtendeaje Mungu dhambi kubwa namna hii?
Ndio.
Lakini yule mama aliondoka na nguo ya Joseph. Nguo ya Joseph ilikuwa ni evidence. Kwa sababu kusingekuwa na jinsi ya kumaccuse Joseph kama asingekuwa na evidence.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu Joseph alikuwa anaaminika kwenye ile nyumba.
Ndio.
Kusingekuwa na evidence kwamba Joseph alitaka kunifanyia kitu kibaya ili amuonyeshe mume wake, kama asingebaki na evidence.
Na Joseph ni Yusufu.
Ni Yusufu. Ni nani angeamini kwamba Yusufu hakutaka kufanya iko kitu na yule mama ana nguo ya Yusufu, isipokuwa Mungu peke yake.
Ndio. Ndio. Come on.
Na kusingiziwa jamani, huwa kuna kupeleka kwenye kuwa rejected.
Come on, Jesus.
Kila aliyepitia kwenye kusingiziwa alikataliwa,
Jesus.
kwa sababu pepo la kusingizia linakupeleka sehemu ambayo watu watakukataa. Lakini watu wanapokukataa, kule unakopelekwa ndiko Mungu anakokaa. Kwa hiyo Joseph aliwekwa ndani, alitiwa jela kwa miaka 13. Uwekwe kwenye jela, prison for 13 years, kwa kitu ambacho pasta hukufanya.
Ndio.
Na haukufanya kwa sababu ulikuwa unataka kuitii sheria ya Bwana. Haukufanya kwa sababu ulikuwa unataka kumpendezesha Mungu.
Ndio.
Ni mangapi tumeyafanya kumplease Mungu lakini tukateswa na wanadamu? Ni mangapi umeyafanya kumpendezesha Mungu lakini ukateswa duniani? Kwa hiyo tunakwenda kuongelea kuhusu mapito ambayo kila aliitaye jina la Bwana atayapitia. Kwa sababu Biblia inasema kila aliitaye jina la Bwana aache uovu.
Ndio.
Lakini katika process ya kuacha uovu kuna magumu utayapitia.
Ni wakati mama anaendelea nikukumbushe.
Amen.
Wakati Adamu ameumbwa, aliumbwa kwa kusudi.
Ndio.
Na ili kusudi lake liweze kwenda kama Bwana anavyotaka, lifanikiwe,
Ndio. Ndio.
lazima Eva awepo.
Jesus.
Adamu analetwa, Eva analetwa, lakini nyoka tayari alikuwepo kabla ya hawa wawili.
Jesus, Jesus, Jesus.
Nyoka anagundua kwamba wanaletwa watu watakaoharibu biashara yangu. Akili, Biblia inasema hivi, iweni na akili kama nyoka. Akili yake ikafanya kazi, akasema nikiweza kuabort the mission, nikiweza kuharibu mpango mapema, nitaharibu purpose ya hawa, au nitawavuruga hawa wasijue namna ya kuendelea mbele, au nitawawekea kabaka, a spot, doti, baka, sijui ni neno gani, taweka kaalama katakaopunguza makali ya purpose.
Jesus. Ndio. Ndio. Spot hivyo. Makali.
Na hata wewe hapo ulipo, Yamkini na yawezekana umezaliwa kwa kusudi kamili, lakini shetani alichokifanya ni kukuwahi mapema sana, akuwekee baka. Hilo baka litakusumbua. Unajiuliza, niende mbele nisiende mbele, nimfuate Bwana nisimfuate Bwana, nifuate mambo yangu, nifanyeje, nifanyeje?
Ndio.
Anakuvuruga. Lazima ujue namna ya kujinyenyua, lazima ujue namna ya kujipandisha, lazima ujue namna ya kujiinua, uweze kutoka, uanze kwenda kule Bwana alikokuita.
Ndio.
Yusufu, Adamu na Eva wanamkosea Mungu, Mungu anahuzunika, lakini kwa sababu bado Mungu alitaka lifanyike, Bwana akaweka adhabu bila kuondoa au kubadilisha purpose.
Ndio. Ndio.
Sikiliza kwa makini.
Mungu kwa discipline.
Bwana akaweka adhabu lakini hakuondoa purpose.
Purpose. Kwa discipline.
Kwa hiyo purpose au kusudi lazima lifanyike pamoja na hii adhabu,
Ndio. Pamoja na kwa discipline.
pamoja na kuwa disciplined. Utazaa kwa uchungu.
Ndio.
Wakati unaendelea kukamilisha, Biblia inasema aliwabariki Adamu na Eva, akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Hapa pasingekuwa na pain, lakini kwa sababu ya dhambi bado purpose haikuondolewa, ila adhabu iende pamoja na purpose.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado kuzaa kulikuwa pale pale, lakini kwa uchungu.
Ndio.
Lazima ujue ya kwamba kuna maumivu mengine utayapata hali ukiwa unaendelea na come on mama, come on mama, come on.
Kutimiza purpose yako.
You wanna take it from there?
Jesus. Jesus.
Ngoja nigusie tena kidogo. Huyo alikuwa ni Adam na Eva, shetani anawawahi kabla.
Ndio.
Here comes Jesus.
My God, my God.
Anazaliwa, shetani anasema lazima nimchomoe mapema.
My God, my God.
Akashughulika, maandiko anasema Herode akaamuru watoto wa miaka 2 na kushuka wauawe.
Ndio. Ndio.
Anatafutwa huyu.
Mmoja tu.
Unaweza kuwa umezungukwa na watu, unaweza kuwa umezungukwa na watu, ndugu zako, rafiki zako.
Jesus, Jesus. Wewe peke yako tu ndio unatafutwa.
Usizubaishwe. Anayetafutwa ni wewe, anayetafutwa ni wewe, anayetafutwa ni wewe.
Jesus, Jesus. Kutokana na purpose.
Wake up, wake up, wake up.
Amka
Amka, amka, wake up, amka usingizini. Anayetafutwa ni wewe. You have to stand up, square up your shoulder, shake yourself up and begin to move on.
kwa jina la Yesu.
Lazima uinuke, ujitikise, inua kifua chako, songa mbele.
Hallelujah. Jesus.
Yawezekana umetenda dhambi, Mungu anasamehe dhambi. Bwana Mungu anasamehe dhambi. Ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu inatakasa.
Jesus.
Inuka, takasika kwa jina la Yesu, takasika kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Tembea, anza kukamilisha kusudi lako duniani katika jina la Yesu Kristo. Hebu nimpatie mama, nimpatie mama.
Ndio.
Go ahead mama, in the name of Jesus, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe sio mdogo.
Hallelujah.
Jesus.
Jesus.
Glory to Jesus.
Glory to his name.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus.
Haya tunayoongelea sasa hivi au tunayoyahubiri sasa hivi sio kwa ajili ya kila mtu.
Ndio.
Kuna watu ambao Mungu amepanga wasikie haya mafundisho leo.
Come on.
Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao Mungu amepanga wasikie haya mafundisho leo.
Jesus.
Na wakati mwingine tunapokuwa tunafundisha, kuna watu wengine huwa wanaingia kuandika andika vitu vya ajabu ajabu.
Jesus. Ndio.
Kwa hiyo kama wewe hayakuhusu, unaweza ukatoka ili wengine wayasikilize, kwa sababu wewe una ya kwako ambao unataka kuyasikia, na kuna wahubiri wa aina yako ambao wanaweza kukuambia yale unayotaka kuyasikia.
Kabisa. Kuna mtu huyu. Jesus.
Tunataka kuwa na wale tu ambao wakikaa na sisi hapa wanaweza wakajifunza na wakajua purpose za maisha yao.
Come on. Ndio.
Haleluya. Kwenye vipindi kama hivi huwa hatutaki wajuaji.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye vipindi vya namna hiyo huwa hatutaki wagomvi wale watukanaji.
Kabisa. Ndio.
Tunataka wale ambao wakisikiliza maneno ya Mungu wanaelewa tunaongea nini. Unajua wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana.
Jesus. Come on.
Kwa hiyo chochote ambacho ninakiongea ambacho hakipatani na wewe, wewe unaweza tu uka exist, uka exit, ukaenda.
Okay. Uh-huh. Ndio.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wako wale ambao wamekusudiwa mchana wa leo na asubuhi ya leo na jioni ya leo, kokote uliko uweze kulisikia neno hili.
Jesus.
Haleluya.
Jesus.
Hakuna Ambaye ameitwa kwa kusudi la Mungu, ambaye hatampitisha kwenye moto.
Kabisa.
Biblia inasema ya kwamba Yesu mwenyewe alibatizwa katika maji mengi, lakini kitu ambacho hatuambiwi ni kwamba kuna ubatizo wa namna mbalimbali.
Jesus.
Kuna ubatizo mwingi sana. Kuna ubatizo wa maji, kuna ubatizo wa moto, kuna ubatizo wa rejection.
Come on. Jesus. Come on.
Ngoja niwaambieni kitu kimoja ambacho kilitesa maisha ya Yesu.
Hey.
Maisha ya Yesu yote yalikuwa ni maisha ya rejection, Pastor Donis.
Jesus.
Yesu alikuwa ni mtu ambaye alikataliwa. Biblia inasema ya kwamba alikuwa mtu ajuaye sikitiko.
Jesus. Jesus.
Umewahi kusikia ya kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye ana masikitiko kila wakati?
Jesus.
Na kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye masikitiko kila wakati, hakujisahau kama sisi tunavyojisahau.
Come on. Come on. Come on.
Kwa maana Biblia inasema ya kwamba walipomfuata wengi, aliwaambia nyie mnanifuata sio kwa sababu mnanipenda, nyie mnanifuata kwa sababu ya mikate.
Hey. Come on. Jesus.
Kwa hiyo Yesu alijua nia za mwanadamu, alijua kumwangalia mwanadamu ndani, akajua the purpose and the motive of man.
Come on. Hallelujah. Come on, mama. Come on, mama.
Lakini inaonyesha kwamba Yesu hata kama alijua motive ya mwanadamu, alijua shida ya mwanadamu, na pia alijua utukufu ambao atakuwa nao.
Jesus. Glory, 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 glory. Glory, glory. Mama, mama, mama.
Biblia inasema hakujisahau, aliamka kila asubuhi kwenda kuongea na Mungu.
Jesus. Hey. Ndio. Ndio. Come on.
Pastor, Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu,
Ndio.
lakini tunamuona jinsi ambavyo alikuwa anajitenga ili kuweza kutimiza kusudi aliloitiwa na Mungu.
Jesus. Jesus.
Kwa hiyo ili kufanya kusudi lako lazima uwe na muda wa kumeditate, lazima uwe na muda wa sometimes wa peke yako ili kuweza kuwaza kile kitu ambacho Mungu amekuitia.
Come on. Ndio. Jesus. Kabisa.
Kwa hiyo unaona kwamba kila watumishi wa Mungu, Jeremiah, Mungu alimwambia nalikujua toka ulipokuwa tumboni mwa mama yako, na nilikuchagua na kufanya nini, na nikakutenga kwa ajili ya kazi yangu.
Ndio. Ndio. Jesus.
Tunaona alimwambia Ezekiel the same thing.
Come on.
Tunaona aliwaambia watumishi kusudi lao,
Glory to Jesus.
na kwa sababu ya kusudi ambayo nimekupa, haya ndiyo ambayo utayaface. Kwa sababu sisi wanadamu hatupendi kuface magumu.
Jesus.
Sisi wanadamu tunapenda kuface vitu vyepesi vyepesi. Kwa nini? Kwa sababu we love quick things.
Jesus.
Na ndio maana tunajifunza kwamba tusilishe njaa yetu ya leo, but tuangalie kwenye destiny zetu.
Ndio. Ndio. Come on.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Na tumewaona katika Biblia wale ambao walilisha njaa zao
Ndio.
na kupunguza hata siku zao za kuishi.
Kabisa.
Ukimsoma Samsoni, Samsoni alizaliwa akiwa na powerful destiny, a powerful purpose. Lakini kwa sababu ya mwanamke alijikuta amepoteza nini? Amepoteza the anointing ambayo Bwana alikuwa ameweka juu yake.
Ndio.
Na mara nyingi once ukipoteza focus, unaweza ukapata miscarriage ya rohoni.
My God, my God.
Unaweza uka abort kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu atusaidie. Tunaona ya kwamba Paulo ambaye tunamuita apostle, mtume Paulo, miaka 14 aliteseka. Na hiyo miaka ni miaka ambayo you feel rejection. Mungu anafanya uwe rejected ili uweze kumsogelea yeye.
Ndio.
Unajua Yesu alikuwa rejected kwa miaka 3.5. Alikuwa rejected. Ukiwa rejected,
Come on.
ukamsogelea Mungu, ukamtafuta Mungu, kuna confidence ambayo Mungu anakupa, kuna kitu Mungu anakuvalisha.
Jesus. Jesus.
Ukirudi kwa wale walio kureject, wanasema huyu alikuwa wapi?
Come on. My God, my God.
Kwa sababu kuna vazi ambalo Mungu anakuvalisha ambalo hamvalishi kila mtu.
Jesus. Jesus. Come on.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo iko ni kitu ambacho ningependa leo ukishike wewe ambaye una feel umekataliwa.
Ndio.
Kukataliwa ni mtaji.
Ha! Kukataliwa ni mtaji.
Kukataliwa ni mtaji. Kwa sababu hakuna aliyefanya great things kwenye hii dunia ambaye hakudharauliwa.
Jesus.
Wewe ukiwa ni mtu ambaye unapenda heshima na unaikumbatia heshima, kuna vitu hutaweza kuvifanya kwa ajili ya Bwana.
Come on.
Kwa sababu kuna vitu Mungu anataka uaibike kwa ajili yake. Yesu wakati wanampigilia msalabani walimvua nguo.
Come on.
Lakini utukufu aliokuwa nao Yesu leo, mimi sikumbuki hata kama nguo walimvua. Mimi ninachojua kwa jina lake magonjwa yanaponywa.
Come on.
Najua nikiliita jina lake nafunguliwa.
Jesus.
Najua nikisema kwa jina la Yesu watoto wangu wana their mind zinakuwa aligned. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba Bwana atusaidie tunapopata vitu vigumu, ile sura ya ugumu ije kwa njia nyingine, kwamba aha, kuna sehemu Mungu anataka kunipeleka.
Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awabariki.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Ngoja nikugusie vitu vichache hapa ambavyo vitaweza kukusaidia. Kuna namna ya kugundua kusudi la kwako duniani. Hii ni moja ya njia ambazo unaweza ukazitumia. Njia ya kwanza kabisa ni kutafuta muda usioingiliwa na vurugu zingine na kumuuliza aliyekutengeneza, aliyekuumba, ni kwa nini uliniumba?
Na uombe aliyekuumba.
Ni kwa nini uliacha nikazaliwa?
Jesus.
Ni kwa nini ninaishi hata sasa? Mbona wengine walikufa tangu wako tumboni? Mbona wengine mimba zao zilitolewa? Tena kuna wengine mama alijaribu kutoa mimba haikutoka.
Ni kweli, ni kweli.
Una historia kabisa, unajua mama alitaka kutoa mimba yako.
Ndio.
Mwingine alijaribu kabisa kutoa ikakataa.
Ndio.
Na wewe mwingine mama yako aliwaza kutoa mimba, lakini mahali fulani akakataa kutoa mimba.
Ndio.
Kwa nini? Mungu aliyekuumba analo jibu. Wa kwanza, ukimkimbia aliyekutengeneza hautaweza kujua kusudi la kwako duniani.
Ndio.
Utaishia kutumia akili yako, utaishia kutumia watu tu wanakuambia.
Jesus.
Ni jambo zuri watu kukuambia, ni maandiko, it's biblical for people to tell you. Prophets wanaweza wakakwambia, wachungaji wanaweza kukwambia, hiyo yote ni ndani ya Mungu, ndani ya Mungu.
Kweli.
Lakini baada ya kuwa umeambiwa, wewe muhusika, usianze kununua vifaa vya kazi kabla hujaenda kumuuliza Mungu akupe uthibitisho kwamba hivi nilivyoambiwa na mchungaji wangu, hivyo nilivyoambiwa na nabii, ndivyo Bwana alivyoniita.
Ndio. Kweli. Ndio.
Kwa hiyo maombi ni namba moja. Ninakutia moyo, hata kama kuomba kuna uchovu, hata kama kuomba kuna ugumu wake, hata kama kuomba si kuna nini, lazima ukazane, uombe, umuulize aliyetengeneza wewe.
Ndio.
Gari ikitengenezwa, mtengenezaji gari, nchi zote kuna sheria kwamba mtengeneza gari lazima atengeneze kitabu cha namna ya kuoperate hiyo gari, na hiyo gari inakuwa imeandikwa lengo lake ni nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Usichukue gari dogo kwa ajili ya kubebea mawe.
Ndio.
Usichukue magari makubwa kwa ajili ya kubebea mikate au kubebea vitu vya kawaida kawaida.
Ndio. Jesus.
Usichukue magari ya construction, tractor la construction kwa ajili ya kwenda kuinua mikate.
Ndio.
Unaona pale inakwenda kushoto kabisa. Tractor linafanya kazi ya kuinua mikate. Wrong, wrong purpose. Wrong, wrong work. Ni muhimu sana kumuuliza aliyekutengeneza.
Ndio.
Sasa, namba moja, jiruhusu baada ya kumeomba, jiruhusu kwanza kuchunguza ni vitu gani unavifanyaga kwa kirahisi.
Jesus. You're right.
Ni vitu gani unafanyaga kwa urahisi. Namba moja, what things do you love and do easily?
Ndio.
What things do you love and do easily? Ni vitu gani unavipenda na unafanyaga kirahisi?
Ndio.
Kumbuka, usichanganye. Nazungumzia vitu ambavyo ni kwa ajili ya Bwana. Namba mbili, baada ya kuwa umefanya hicho kitu, unaviangalia ni vitu gani. Inawezekana ni vitu vitano, vitu vinne, lakini utaendelea kuvifilter, utaendelea kuvifilter, kuvichuja mpaka utafika mahali utakuta kwamba hiki hapa nakipenda na huwa nakifanya bila kuhangaika sana.
Ndio.
Cha pili, jiulize una quality za aina gani zinazoweza kufanya kazi vizuri katika hayo ambayo unataka kufanya au unapenda kufanya.
Jesus.
Una quality gani? Una ujuzi gani? Una ufahamu gani katika kufanya hilo ambalo unaona ni rahisi kufanya?
Ndio.
Qualities ni muhimu sana. Ask yourself what qualities you enjoy expressing the most. Ask yourself what qualities you enjoy expressing the most.
Mungu.
Mungu akubariki sana kwa kuwa unaandika na kusikiliza.
Amen.
Qualities ni za muhimu sana. Kuna mtu mwingine ni mzuri sana kwenye kuongea.
Mm.
It's a quality.
Ndio.
He's very good at articulating words.
Ndio.
You can articulate very well.
Mm.
Unaweza ukaeleza vitu. Na wakati mwingine ana quality, yeye akili yake inajuaga sana kuwaza vitu fulani fulani.
Ndio.
Hapa juu pamekaa vizuri kwenye maeneo fulani fulani. Mmoja wa vijana wetu ambao ni watumishi wa Mungu kanisani kwetu, Brother Joe.
Mm. Mm.
Tunampenda sana mtumishi wa Mungu Brother Joe.
Mm.
Ha, very stable man of God. Very stable man of God.
Jesus.
Very stable man of God.
Ndio.
A man that is focused on what God has called him to be.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Yuko radhi kukata vitu huku na huku, kukata ili asipotezewe focus anakokwenda.
Ndio.
Brother Joe, God bless you, my brother, my good friend, the man of God.
Mm. Ndio.
We respect you, man of God. Tunakupenda, tunakuheshimu sana.
Amen.
Bwana akutunze na akulinde na wajanja wajanja kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akulinde na wajanja wajanja katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Bwana akulinde na wajanja wajanja katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Mm.
Bwana akulinde na wajanja wajanja kwa jina la Yesu na moto.
Kwa damu ya Yesu. Ndio. Ndio.
Namba tatu, number 3. Hii wengi huwa hatufanyi.
Mm.
Create a life purpose statement.
Mm.
Create a life purpose statement. Andika sentensi inayoonesha au inayokupatia maelezo mazuri ya kusudi lako.
Ndio.
Baada ya kumeligundua hili, naamini ni kusudi langu.
Jesus.
Hili ni kusudi langu.
That's powerful.
Hapo umefilter, umechuja, umetumia maombi, umetumia manabii, umetumia wachungaji, wazazi wako wamefika mahali fulani, unapata uhakika kwamba kwa kweli hili ndio Bwana amenitia. Tengeneza statement ya purpose yako.
Ndio.
Wengi hatufanyi, na kwa sababu hatutengenezi statement, tunavurugwa vurugwa, tunavurugwa vurugwa.
Mm.
Upepo ukipeleka hivi, we are over here.
Ndio. Umeenda. Ndio.
Upepo ukipiga huku, we are over here.
My God.
Upepo ukipiga huku, we are over here.
Mm.
Kuna wengine upasi kuwa hivi kabisa, upasi usilale.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Mtu asikulaze, nisikilize kwa jina la Yesu. Mtu asikulaze katika jina la Yesu.
Sikupotezee muda. Mm.
Mtu asikulaze, atakuachia mimba. Mtu asikulaze, atakuachia doa. Lakini Bwana anajua kututakasa.
Mm.
Kama ulilazwa ukaachiwa mimba, kama ulilazwa wewe mwanamume ukaachiwa doa lolote lile, Bwana bado anakuhitaji.
Mm. Ndio.
Dhambi haiondoi purpose ya Mungu.
Ndio.
Dhambi haiondoi purpose ya Mungu.
Mm.
Utaifanya pamoja na machungu yake.
Mm. Niangukapo nitasimama tena.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Jina la Yesu Kristo. I believe you are learning something.
Mm-hmm.
I believe you are learning something.
Ndio.
Ninaamini unajifunza kitu.
Mm.
Create a life purpose statement.
Ndio.
Baada ya hapo, hili la nne ni la muhimu sana.
Mm.
Lazima ufuate uongozi wa ndani ya moyo wako.
Mm.
Fuata uongozi wa ndani ya moyo wako. Follow your inner guidance.
Ndio.
Follow your inner guidance. Follow your inner guidance.
Mm.
Sasa ndani ya moyo guidance haiwezi kuwa sawasawa kama Roho Mtakatifu hayupo huko ndani.
Mm. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu moyo ni mdanganyifu kuliko vitu
Vyote.
vyote.
Mm.
Tena una ugonjwa wa kuficha.
Wakufisha. Mm.
Ndani ya moyo wa mwanadamu hutoka vitu vichafu, vitu vibaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo moyo ni wa kuwa mwangalifu nao sana.
Ni kweli, ni kweli.
Unapofuata moyo, unapofuata guidance ya moyo wako unavyokuambia, hakikisha moyo wako uko safi.
Mm. Ni kweli.
Hakikisha moyo wako uko salama na Bwana.
Mm.
Maana ndani ya huko ndiko kuna kaaga kitu kinaitwa inner GPS.
Mungu wangu.
Inner GPS.
Mungu.
GPS ni nini?
Mm.
It's a global positioning system.
Ndio.
Global positioning system ni kitu ambacho kina ni mfumo umetengenezwa wa kuweza kukuongoza, usipite hapa kuna shimo, usipite pale kuna shimo, usipite hapa kuna traffic.
Mm.
Huwa tukitumia hizi GPS za kawaida, nchi hizi tunazoishi, ukitumia GPS inafurahisha sana.
Ndio.
Unaweka Anwani kwamba unatakiwa ufike pale.
Ndio.
Wewe unajua kabisa, umegundua unatakiwa uwe mchungaji. Wewe unajua kama unatakiwa uwe nabii. Wewe unajua kabisa unatakiwa uwe mke wa mtumishi.
Ndio.
Wewe unajua unatakiwa uwe mume wa mtumishi.
Hallelujah.
Wewe unajua unaweka ile address pale kwenye GPS yako.
Ndio.
Halafu GPS sasa inakuambia usipite huu mtaa kwa sababu kuna traffic huko.
Ndio. Ni kweli.
Kuna dhambi huko itakuchelewesha.
Ndio.
Hey, my God, my God, my God, my God. I'm preaching good today. I'm preaching good today. We are preaching good today. GPS, Roho Mtakatifu anakuambia usipite huko, usiende na yule, yule atakuchelewesha, yule, yule atakuchelewesha.
Ndio. Ndio.
Mwache yule, mkate, cut off, muondoe yule, mshike huyu hapa, usimwache huyu.
Jesus, Jesus. Ndio. Ndio.
Shetani anataka umwache huyu, lakini usimwache, usimwache huyu.
Ndio. Ndio.
Atakushika mkono, huyu atakufundisha, huyu atakuombea, huyu atakukemea.
Jesus. My God. My God. Jesus.
Leo tuna watu hawakemewi, leo tuna watu hawakemewi, wanataka kuwa wachungaji hawakemewi, wanataka kuwa manabii hawakemewi, wanataka kuwa wainjilisti hawakemewi.
Ni kweli kabisa. Ni kweli. Ndio. Ndio. Hawakemewi, ni kweli. Hawakemewi, ndio.
Kanisa linaoza, kanisa linaharibika, Ukristo unaharibika.
Kweli kabisa. Bika kabisa.
Tuna kizazi kikubwa, kizazi hatukemewi.
Kisichosikia.
Angalia watoto wasiokemewa, angalia watoto wasiokuwa disciplined, angalia watoto wasiochapwa.
Ni kweli kabisa.
Ni balaa, ni balaa, ni balaa. Watoto wasiochapwa ni hatari.
Ndio.
Angalia Wakristo wasiochapwa, angalia Wakristo wasiochapwa, angalia watumishi wasiochapwa, ni hatari, ni hatari.
Jesus.
Bwana atusaidie, Bwana atusaidie sana.
Kweli kabisa. Mungu atusaidie.
Mama, you wanna say something?
My God, my God, my God, my God.
You wanna say something? My goodness, I'm not done yet.
My God, my God, this is so powerful.
Go ahead, mama.
Wakati unaendelea kusema kwamba tuna kizazi ambacho hakikemewi, nikakumbuka jinsi ambavyo pastor tunaweza tukaenda kanisani tumevaa nguo mbaya lakini hatuogopi.
Sela baba. Ndio. Jesus. Sela mabrasia.
Unakuta mwingine mwanamke amevaa nguo inambana mpaka akifika kanisani hawezi kukaa.
My goodness. Jesus. My God.
Hakuna kitu kile cha ndani kinachomwambia bana, hii nguo uliyovaa ni fupi sana, hii nguo uliyovaa imeshuka sana hapa.
GPS haifanyi kazi. Jesus.
Unajua hivyo, kwa nini? Kwa sababu hiyo GPS inakuwa haifanyi kazi.
My God. Hey!
Lakini Bwana anaturudisha pale ambapo tutarudi kwenye sensi zetu, jamani watu wa Mungu.
Jesus. My goodness.
Kwa sababu nini? Mungu ameinvest ndani ya mwanadamu a lot. Hata kufanya Yesu afe kwa ajili ya dhambi zetu, hiyo ni Mungu alikuwa ana invest katika maisha ya mwanadamu.
Jesus. Jesus. Jesus.
Kwa hiyo hakuna kitu utakifanya cha uovu ambacho ukiomba msamaha kwamba ukiomba msamaha Mungu hatakusamehe.
Jesus. Jesus. Ndio.
Hakuna dhambi ambayo unaweza kufanya ikawa too big ya kwamba Yesu hawezi kuitakasa.
Ni dhambi moja tu. Ni dhambi moja tu. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Hiyo dhambi haisameheki.
Na hiyo dhambi sio rahisi kuifanya kama hujamjua Mungu, kwa sababu hiyo dhambi huwa inafanywa wa wale ambao wamemjua Mungu alafu kule mbele wakageuka.
Ndio.
Kwa hiyo huwa hatuiongelei sana, kwa sababu huwa haiwahusu watu ambao hawajamfahamu Mungu, watu ambao hawajuajajuana kwa Mungu sura kwa sura.
Ndio. Ndio. Ndio.
Biblia inasema ya kwamba Moses alikwenda mlimani, aliporudi chini alikuwa ameshikishwa na Mungu mwenyewe.
Jesus. Hey! Malabababasa. Kwa jina la Yesu. Ndio.
10 Commandments.
Come on. Jesus.
Unaona ile experience ya Moses aliyokuwa nayo ya kuweza kushikishwa vile ile nini 10 Commandments, amri 10 za Mungu, kile kibao.
Hey. Aha. Amri 10 zile. Kibao kile.
Kwa maana hivyo Biblia inasema ya kwamba hakuna atakayeniona mimi akaishi.
Jesus. Come on.
Lakini kuna sehemu kwenye Biblia inasema kwamba lakini Moses aliniona mimi face to face.
Come on. Ndio. Jesus.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu mnasogeleana kiasi ambacho unakuwa, yani Mungu akisema na wewe ni kama mume wako akikusemesha.
Jesus. Jesus. Ndio.
Yani you know his voice.
Jesus. Come on, Jesus.
Unapokuwa katika ile state ya kufahamiana na Mungu,
Ndio. Kwa jina la Yesu.
pale ndipo unaweza kufanya vitu vya kumkufuru Roho Mtakatifu, kwa sababu umekuwa na mahusiano naye,
Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. Umeonja kila kitu.
umeonja kipaji cha umekionja kipawa.
Umeuona ukweli. Ndio.
Kwa hiyo hiyo hatuiongelei sana, kwa sababu tukiongelea watu wengi hawataelewa.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka kusema kwamba hakuna kitu unaweza kukifanya, dhambi unaweza kuifanya ikawa too big.
Forgot to forgive.
Yeah.
Too big to be forgiven.
Yes. Kwa hiyo hicho tunapokuwa tunaendelea kuongea hicho kikumbuke, ili uweze kurudi kwenye sensi zako za kiroho, ili uweze kurudi pale ulipokuwa.
Ndio. Kabisa.
Ninaamini kuna wengine hata mmerudi nyuma.
Unasema lakini siko kama nilivyokuwa.
Talk about that. Jesus.
Sioti ndoto kama nilivyokuwa naota.
Help us, Lord. Help us, Lord.
Sioni kama nilivyokuwa naona.
Help us, Lord.
Nashindwa kuomba, siku hizi nikiomba tu kidogo nimechoka.
Help us, Jesus.
Haina maana kwamba Mungu amekukataa.
Help us, Jesus.
Ukae ujue kwamba shetani anakupinga.
Help us, Lord God.
Ni mshitaki wetu, kwa hiyo lazima akupinge na lazima adanganye nafsi yako ili uweze kujua kwamba mimi nafikiri kuna kitu nimefanya ambacho Mungu hanitaki tena.
Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu.
Lakini sio kweli.
Tusaidie Mungu wetu.
Ule ni udanganyifu wa yule mwovu.
Jesus.
Amen.
Amen.
Amen. Endelea basi.
Tukae hapo kwenye GPS kidogo. GPS, Roho Mtakatifu anakuwa anakuongoza. Roho Mtakatifu ni huyo huyo. Biblia inasema kwamba Roho akamuongoza Yesu kwenda kujaribiwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo Roho huyo huyo ikifika season. Sasa mama, muda unajua hautoshi.
Ni kweli kabisa. Ikifika season.
Roho Mtakatifu anaanza kukupatia taarifa ya seasons. Hapa panapo majira, hapa panafurahisha.
Majira.
Kila mtu ana majira.
Ana majira yake. Ni kweli.
Roho Mtakatifu anakuwa anakuambia wale ambao wamefanya urafiki na, kwa hiyo unaandaliwa.
Roho.
Yesu aliandaliwa kabla hajapita. Haipigwi hujajiandaa. Na kujiandaa kwake sio kwamba kuna vitu vitakao vimekaa salama. Cha kwanza ni stability ya ndani. Kwamba utapitia kitu na hutamwacha Mungu. Utapitia kitu hutamkana Yesu.
Ndio. My God.
Kikipita ukamkana Yesu utajidaka tena utarudi.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu anakuandaa kwenye seasons.
Ndio.
Sasa hizo seasons zinakuandaa kule unakokwenda. GPS sasa inakupitisha, inakwambia hapo chukua I-70.
Ndio. Barabara fulani.
Chukua I-95. Aha, unaendelea unakwenda New York sasa. Chukua I-95. Alafu kuna mahali itabidi sasa upite pale kwenye kulipia. Unapita inabidi ulipie.
Jesus.
Kuna mahali tunalipa hela kutumia barabara.
Ndio.
Unalipa pale. Zinakutoka. Zinauma kidogo. Maana mahali pengine unalipa nyingi kweli. Mafundisho hayo unapita mahali ambapo unakutana na season. Kuna watu wengine unapita kwenye season ambayo imekuwa designed na Roho Mtakatifu.
My God.
Unapita kwenye season nini neno sema nini?
Majira.
Majira, majira?
Majira. Yes.
Kama kuna neno jingine. Season, majira, nyakati, basi unajua. Unapita, kuna mwingine lazima upite kwanza kwenye season mama ameizungumzia ya kuwa rejected. Kwa sababu unakokwenda kunahitaji stability ya we mwenyewe na Mungu. Go ahead.
Na wakati mwingine Pastor Don, let me niwasaidie watu wa Mungu.
Jesus.
Wakati mwingine Mungu anaanza kukuambia fanya hivi. Ile GPS ya ndani inaanza kukuambia fanya hivi.
Ndio.
Ukiwa uko kwenye vitu vingi, unaweza usielewe ile sauti kama ni ya Mungu.
Ndio.
Anakuambia hebu mtoe huyu kwenye saiko yako. Hebu mchunguze huyu kwa ndani.
Jesus.
Hebu wewe unaangalia begi la mtoto wako akiwa anatoka shule.
My Jesus.
Inawezekana mtoto wako ameanza kutumia madawa kulevya, lakini kwa sababu hauna muda na mtoto, huwa kila akitoka shule unacheki begi.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
Wewe unasema atakuwa tu ni mawazo yangu.
Mungu tusaidie.
Unamwangalia mtoto wako kwa nje unasema haiwezekani.
Mungu tusaidie.
Jamani, mnanisikia? Wengine Mungu anakuambia hebu angalia simu ya mtoto wako.
Mungu tusaidie.
Inawezekana ameanza kuangalia pornography.
Mungu tusaidie. Kwa jina la Yesu.
Wewe unamwangalia mtoto unasema haiwezekani.
Mungu tusaidie.
Kwa hiyo kitu kinachofanyika ni kwamba kitatokea kitu kwa ghafla.
Mungu tusaidie. Jesus.
Ndio nataka niongeze hapo kwamba pastor alisema havitokei kwa ghafla ghafla.
Ndio.
Kwa wale pastor ambao wanasikiliza sauti ya roho, kwani msogelee mume wangu kidogo.
Ndio.
Kwa
You know, unajua tena.
wale ambao wanakuwa sensitive, anakuwa anajua season inayokuja kwamba niliota ndoto, Bwana amesema na mimi, mtumishi mmoja wa Mungu amesema na mimi, vitu vimekaa moyoni mwangu, nafikiri kuna kipindi kigumu nakipitia, ngoja nianze kufunga na kuomba.
Ndio. Ndio. Jesus.
Lakini kuna wale ambao Mungu amekuwa anakushtua, anakushtua.
Jesus.
Sasa Mungu hataki kupoteza muda, kwa sababu maisha yako Mungu amesha calculate.
Jesus.
Miaka 5 unatakiwa kufanya hivi, miaka 10 unatakiwa kufanya hivi, miaka 7.
Jesus.
Unajua David, Pastor Donis, kwenye maisha yake alikuwa na 4 seasons.
Jesus.
Na ukiangalia katika maisha ya David alihama miji 4 pia.
Mungu we.
Umenisikia? Mungu ana calculate, amecalculate maisha yako kwamba utaishi miaka 80, lakini miaka hiyo 80, kila miaka 20 kuna kitu kitakuwa kinakutokea.
Jesus. Stay there. My God.
Na hiko kitu kitakachokuwa kinakutokea kitakuwa kinakupeleka level ya juu.
Jesus.
Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu we are not aware in those calculations za Mungu, tunajikuta vile vitu vikitokea, mtu wa kwanza tunamkimbilia labda mganga wa kienyeji, mtu mwingine tunamkimbilia labda ni marafiki tena ambao ni maadui.
My God.
Unawaeleza vitu ambao hawatakiwi kuvisikia, kwa sababu wakivisikia wanakumaliza, lakini we hujui.
Jesus. Jesus.
Kwa hiyo Bwana anachofanya kinaweza kikatokea kitu kwa ghafla kikakupiga shock, lakini kwa sababu Bwana ni mtetezi wetu na Bwana anaishi, ana jinsi ya kukurudisha kwake, ana jinsi ya kukuvuta kwake, ana jinsi ya kukunong'oneza.
Jesus. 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 Jesus.
Wakati mwingine unakuwa uko kwenye confusion, anamtuma mtu anasema kitu, na wakati mwingine asipomtuma mtu unakuta hata mtoto wako mwenyewe.
Jesus. Come on. Make sure una share. Jamani, mnabarikiwa sana.
Please, if you can share.
Make sure una share. Alafu mtagi mtu, rafiki yako mtagi.
Hallelujah.
Unaandika tu jina lake kwenye comment pale, unaandika jina lake alafu inampata kule. Tag watu, tag marafiki zako, alafu share, share. Hata kama ni mara tatu, mara nne, we share. Tena wengine unaweza ukashare kwenye group. Wewe mwenyewe wengine mko kwenye magrupu fulani, tupia kwenye magrupu yako huko.
Hallelujah.
Let's go mom, mama.
Hallelujah. Kwa hiyo unakuta hata mtoto wako anaweza kuwa anaongea na wewe.
Jesus.
Unajua Mungu anatumia sana watoto wetu sana.
Ndio.
Mtoto wangu leo ameamka akaniambia, mami, nimeota ndoto tatu. Naota hii inaisha, nikishtuka naota hii inaisha, nashtuka naisha.
Jesus.
3 dreams, hata sijakwambia pastor.
Ndio.
Lakini kila ndoto aliyoota ina maana.
My God, my God.
Kila ndoto aliyoota ina maana.
Jesus.
Kila ndoto aliyoota ina maana.
Jesus.
Da Feza aliniambia ameota ndoto. Ni mama mmoja ameniambia leo ameota ndoto. Na ndoto zinafanana. Kwa nini?
Jesus.
Kwa sababu Mungu anataka kukuonyesha mambo yanayokuja mbele.
My God.
Lakini hatuwezi kuishi maisha ya kuignore ndoto tunazoota.
Ndio.
Hatuwezi kuishi maisha tuna ignore signals ambazo Mungu anatuambia. Kwa sababu hizi signals ambazo tunapewa tukiziignore tutaumia.
Jesus. Kabisa.
Bwana asifiwe sana. Na Mungu hakupi signals kutokana na wewe ni msafi kiasi gani.
Hallelujah. It's good, mama.
Mungu anaangalia your destiny.
My Jesus. Purpose.
Hivi unajua kuna watu sasa hivi ni wauaji lakini ni watumishi wa Mungu.
My God. Jesus.
Ni serial killer. Lakini Mungu anajua ni wapi nitamkamata, nitamtia jela, nikimtia ndani anaanza kuwa mtumishi huko huko ndani ya jela.
Anaanza kwa mtumishi huko huko. My God.
Kwa maana hiyo Mungu ana orchestrate. Kuna vitu unaweza kuwa unavifanya unasema yani jamani hivi vitu hivi, lakini kumbe vile vitu vinakupeleka kule ambako inabidi utimize kusudi la Mungu.
Jesus. Hallelujah. Jesus. Jesus. Jesus.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nakuomba sana mtu wa Mungu, usijikatie tamaa.
Jesus. Ndio.
Wewe uliyekuwa uko addicted na pombe usijikatie tamaa.
Ndio.
Wewe ambaye uko addicted na pornography usijikatie tamaa.
Ndio.
Wewe ambaye uko addicted na vitu mbalimbali tusijikatie tamaa, kwa sababu maadamu umeweza kuamka asubuhi ya leo, liko jambo kwa ajili ya maisha yako.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Na kitu kingine, tunapokuwa kwenye matatizo tusipende kuwaingiza watu wengine.
Ndio.
Kuna watu wengine tunashindwa kukombolewa kwa sababu kila kitu ukiingia kwacho unasema mimi nisingekuwa hivi, isingekuwa so and so.
Ni fulani amesababisha nikawa hivi.
So fulani amesababisha, fulani amesababisha mimi nimekuwa mlevi sana. Fulani amesababisha mimi nimekuwa mzinzi sana. Sawa, fulani amesababisha, lakini wewe unafanyaje kazi?
Lazima ujikungute.
Lazima wewe mwenyewe ujikungute, kwa sababu siku utakayokufa ukasimama mbele za Mungu hutasema kwamba unajua yule rafiki yangu ndo alinidanganya.
Shake it off. Come on.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tujue kujikung'uta na kurudi pale ambapo tuliangukia.
Jesus. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Kwa hiyo baada ya kuwa GPS, Roho Mtakatifu amechukua nafasi ya kukuongoza, kitendo cha kuwa Mkristo usiyemhubiriwa na kufundishwa na kusisitizwa umuhimu wa Roho Mtakatifu, ndugu yangu, utakuwa unasikiliza na vitu vingine havifanyiki, kwa sababu Roho Mtakatifu pia ni mafuta.
Ndio. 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 Ndio.
Sio tu kwamba ni GPS, ni zaidi ya GPS.
Ndio. Ni kweli.
Roho Mtakatifu ni zaidi ya GPS.
My God.
Roho Mtakatifu ni anointing.
Ndio.
Kuna anointing unakuwa unahitaji ili kikuvaa inakupa nguvu ya kupita kwenye kitu.
Ndio.
Bila hiyo anointing huwezi kupita.
My God.
Kuna machungu ndani ya ndoa, lazima Roho Mtakatifu akupake anointing.
Ndio.
Ukipita kwenye huo uchungu hautakufa katika jina la Yesu.
Ndio. Na wala hautatoka kwenye ndoa.
Hautatoka katika jina la Yesu.
Ndio. Kwa sababu ni sehemu ya huduma yako.
Katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kufundishwa na kuhubiriwa ujumbe mzuri unaokufurahisha moyo, unakufurahisha moyo, haupati ukombozi.
Hallelujah. Kila wakati kutiwa moyo, kila wakati Lazima ukombolewe.
Hukombolewi. Wewe ni Mkristo yule yule, unasali hapo hapo siku zote, uko vile vile.
Ndio. Ndio. Ukui. Ndio.
Habari za Roho Mtakatifu ni za juu juu, hujui chochote.
Ndio.
Hakuna kitu hatari kuishi maisha hujui umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako.
Ni kweli kabisa. Ndio.
Unajua, usipojua umuhimu wa Roho Mtakatifu na unaona tu mambo yamekaa sawa, hautakuja kumthamini sana, hautakuja kumuhitaji sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni sawasawa na Ukristo ambao hauna kusisitizwa kwa uokovu. Utaishi jina Mkristo bila uokovu kwa sababu unaona sina shida, sihitaji uokovu.
Na wokovu bila mapito, Pastor.
Jesus,
Yaani wewe kila unachokimwomba Mungu anakupa.
my God, my God,
Ukifanya hiki Mungu anakupa. Mpaka unatoa shuhuda kwamba mimi hata sijui yani Mungu yukoje. Yaani mimi kila ninachokiomba Mungu ananipa.
Jesus,
Kwa hiyo huoni wengine wakipita.
ndio, my Jesus,
Wengine wakipita unaona kama hawajui kuomba hawa.
my Jesus, Jesus, my goodness,
Wangekuwa wanaomba kama mimi, Bwana angefanya nini? Angewasaidia. Kwa hiyo tunahitaji mapito ili tuweze kukua.
tusaidie Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Ndio, Pastor.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu GPS inakuongoza sasa, unaenda kwenye maandalizi ya purpose yako.
Ndio.
Hauwezi, mimi siwezi kukurupukia purpose bila maandalizi.
Ndio.
Nitaboronga, nitaharibu, I will make a mess.
Kweli. Ndio.
Lazima kuwe kuna maandalizi. Yesu aliandaliwa kwanza. Unajua alipozaliwa kwanza, akwanza Injili.
Ni kweli kabisa.
Hakutoka akasema mimi nimetoka mbinguni, mimi ni mpako wa mafuta, mtoto mtoto tu ni mpako wa mafuta, sasa mnisikilize. Alipita kwanza kwenye maandalizi ya purpose yake.
Ni kweli kabisa.
Yusufu aliandaliwa, akapita kwenye mafunzo ya purpose yake.
Ndio.
Mama ametufundisha vizuri sana, hayo maandalizi ni muhimu sana. Moja ya vitu lazima uandaliwe ni namna ya kuweza kuubeba uchungu bila kuruhusu kuue.
Ni kweli. Ni kweli.
Watu wa Mungu, watu wa Mungu, lazima tufundishwe, tufike mahali fulani tujue kubeba uchungu bila kufa.
Ndio. Kubeba. Ni kweli, ukiwa mtumishi wa Mungu bila kufa. Kweli kabisa, bila uchungu kudhuru roho yako.
Yesu anasema in the world you have many afflictions.
Ndio.
Duniani
Nayo dhiki.
neno dhiki halikupi tafsiri nzuri. Dhiki. Na dhiki, unajua na dhiki sana.
Na kwa sababu hatulitumii sana.
La Kiingereza bwana. Affliction.
Affliction, mateso.
Unakuwa afflicted kweli kweli.
Kweli kweli. Unaona vile Joseph, I mean not Joseph, Job, Ayubu alikuwa afflicted.
Ayubu.
Unaona ile afflicted?
Jesus.
Yaani majipu mwili mzima, watoto wamekufa.
Jesus.
Mke anakuambia wewe mkane tu Mungu ufe.
Jesus.
Ile ndo affliction.
Jesus.
Yaani affliction inapiga ndani ya nyumba kiasi ambacho mpaka mume anakuambia, anakuangalia anasema hivi kweli mimi nitakiwa kuolewa na huyu kweli?
Jesus. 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 Ndio. Inapigwa kitu inatulia.
Inapigwa kitu inatulia.
Inakuja high definition,
Kiasi yani nakwambia hata ukiita Yesu unahisi kama asikii.
haina chenga. Hayupo.
Unaona vile Yesu ambapo alipita pagumu mpaka alisema Baba mbona umeniacha? Ile kitu inapigwa, ile ndo affliction. Kwa hiyo anasema duniani mnayo dhiki. Kwa hiyo kwenye neno la dhiki weka affliction pale.
In the world you have many afflictions, but every affliction has a purpose to complete you.
Jesus. Ndio. Ndio. My God, my God. Ndio.
Kila affliction, kila mateso yana kusudi kukujenga na kukukamilisha.
Kukukamilisha. Ndio. Hallelujah.
Kumbuka wewe ni Mkristo na mimi ni Mkristo.
Ndio.
Biblia inatuita sisi ni wanajeshi.
Ndio.
Huwezi kumwona mwanajeshi ambaye hakupitia kwenye mafunzo. Mafunzo ya mwanajeshi sio namna ya kupika mikate.
Ndio.
Mafunzo ya mwanajeshi sio namna ya kupakua mboga.
Ndio.
Mafunzo ya mwanajeshi sio namna ya kupanga magodoro.
Jesus.
Mafunzo ya mwanajeshi ni namna ya kutumika ukiwa kwenye maumivu, ni namna ya kupambana.
Ni kweli.
Mafunzo ya jeshi ni namna ya kupigana.
Ndio. Hata kama umekatika mguu. Jeshini mko kwenye vita katika mguu, inabidi ujivute hivyo hivyo. Na wengine wa wanajeshi wakusaidie huku wanapigana.
Jesus. Jesus, Jesus, Jesus.
Kwa hiyo ni kweli kabisa, powerful pastor.
Lazima maindi yako Iandike akili yako, iandike, jamani, mimi ni mwanajeshi, na kwa sababu ni mwanajeshi, maisha yangu hayawezi kuwa kama ya raia.
Iswitch. Jeshi ndio.
Maisha yangu hayawezi kuwa kama ya raia.
Ndio.
Nitakuwa napigwa huku, ni lazima niishi niko juu juu.
Ndio.
Mwanajeshi, kumbuka, duniani tunaishi tuko juu juu kwa sababu mshtaki wetu Ibilisi kama simba angurumaye hutafuta tafuta day and night, day and night, 24/7, masaa 24 usiku na mchana, anatafuta namna ya kutugomba, kutufyeka, kutupiga, kutumaliza.
Halali. Ndio. Tafute. Atumeze. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kulala kama vile umekula ugali na maharage ukashiba ukazama tu pale, umekunywa mpaka ukafikiri dunia haipo.
Ndio. Zima. Ndio.
Hata mwanajeshi ambaye ni mlevi anayejijua mwenye akili iliyo sawa sawa hanywi akijua hali sio nzuri.
Hanywi akiwa ni kweli.
Lazima akili ifanye kazi. Lazima hapa ukiwa umeelewa vita bwana, haunywi ukajisaidia ukajisahau. Mlevi akiwa amekunywa akajisahau, ndio pale anafika mahali fulani anatema mate huku, anafukia huku, tu anafukia huku.
Ya, kwa tunakushukuru sana dada Agata, umetupa neno zuri. Anasema discipline.
Discipline.
Ni kweli kabisa.
Mungu akubariki sana Agata.
Ili uwe disciple lazima uwe discipline. Mungu akubariki sana mama.
Good preaching mama, good preaching, good preaching.
Ndio, ndio, ndio.
Ili uweze kuwa disciple lazima uwe disciplined. Discipline unapoipasua pasua ndiko tunakwenda kwenye Yesu. Wewe ni askari wa Yesu. Kwa hiyo maisha yako hayawezi kuwa rahisi.
Ndio. Ndio.
Matatizo unayoyapitia, machungu unayoyapitia, kukataliwa unakokupitia, maudhi unayoyapitia, tangu ndugu zako mpaka mme wako au mke wako, marafiki zako, chochote kile, watoto, sijui ya afya yako, ingine una ugonjwa unakusumbua, yote hayo ni sehemu tu ya kule unakokwenda.
Ndio. Watoto ni training hiyo, training. Ndio. Ndio.
Mwamini Bwana atakayekuwezesha kuweza kusonga mbele.
Ndio. Hallelujah.
Hayo ni mapito tu.
Ndio.
Hayo ni mapito tu, tena mapito yenye lengo, sio mapito ya ujinga ujinga tu.
Ndio. Ndio.
Mapito yenye lengo. Kwa hiyo unapokuwa mwanajeshi lazima unaishi ukiwa umekaa vizuri. Mwanajeshi ambaye yuko jeshini anajua uko kwenye vita, anapolala hachukui silaha yake akaweka pembeni.
Ndio.
Soma Biblia yako ndugu yangu. Soma Biblia yako ndugu yangu.
Ndio.
Omba ndugu yangu. Omba. Hizo ni silaha za muhimu sana kwetu sisi wanajeshi wa kiroho. Ngoja nimalize nikupeleke mahali pengine. Baada ya Roho Mtakatifu kukupitisha kwenye hayo mafunzo, kila ukimaliza daraja kuna ngazi, unajua. Kuna ngazi katika mafunzo ambayo utakuwa unapitia, lazima ujue mapepo. Lazima ujue mapepo yanayoshughulika kwenye hilo eneo, kwa sababu kuna mapepo yako kwenye levels.
Ndio.
Na hizo hatua za mafunzo usikimbie hata moja, kwa sababu lazima uyajue mapepo ya level A, level B, level C.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana hatataka ugombane na mapepo ya level za juu mpaka umejua kwanza kupigana na kuyashinda ya level hii ya chini.
Ndio. Ndio.
Usikimbilie mambo makubwa makubwa halafu hujui adui za hayo makubwa makubwa.
Ndio, kwa sababu ukipanda rank na kule ulimwengu wa giza unajua kama wewe umepanda.
Hey! Good stuff, good stuff, good stuff, good stuff.
Sijui kama mnanisikia watu wa Mungu, kwa sababu kila mtu ana malaika ambao wanamlinda na ana malaika ambao wanamuonyesha njia.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Jesus. Hallelujah.
Lakini katika ulimwengu wa giza kila Mkristo, kila mwanadamu amekuwa assigned. Kuna pepo liko assigned kwa ajili yako. Kuna pepo limewekwa kukupinga.
Jesus.
Kuna pepo limewekwa kupinga watoto wako, kupinga mume wako, kupinga ndoa yako, kupinga kazi yako, kukupinga wewe.
Jesus. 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 Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa umepanda katika roho, upande wa pili wanajua kama umepanda,
Ndio. Imagine. Hebu fikiria.
kwa sababu upande wa pili wana silaha. Wao unafikiria sisi huku tunapokuwa tunaomba wale kule wamelala?
Jesus. My God.
Hawajalala, wanaangalia ni wapo na wapi unatakiwa uelekee.
Jesus. Jesus.
Wanaandaa obstacles kule unakoenda.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo hilo ni vizuri kulijua.
Muhimu sana.
Amen.
Muhimu sana.
Amen.
Kwa hiyo hapo ni mahali ambapo inabidi kukaa muda mrefu, lakini tumekupatia picha tu nzuri kwamba usiwe mtu wa kulalamika na kujikuta kwamba unataka hata kumwacha Mungu. Ni sehemu tu ya kule unakokwenda.
Ni kweli.
Na ndio maana lazima ujue purpose ya maisha yako, ili unapopigwa na kupigika usije ukakimbia kwa sababu Unahitaji kujua purpose na kwa nini unapitia hapo.
Ndio. Ndiyo.
Ngoja nikupeleke baada ya kuwa umepita hapo.
My God.
Kinachofuatia kingine, baada ya kuwa umejua sasa kusudi lako, GPS imeingia, Roho Mtakatifu ameingia, anakuongoza.
Ndiyo.
Anapokuongoza lazima ujifunze kumtii Roho Mtakatifu.
Ni kweli.
Sasa utii ni kazi sana pale kwenye utii, kwa sababu kwenye utii mahali pengine Bwana atataka ukae na watu fulani ambao watakuwa wanakuumiza.
Ndiyo.
Hao watu wanaokuumiza lengo ni kukukomaza. Wao hawajui, lakini wao wanakuwa hawajui.
Utii ni kama mazoezi.
Ndio.
Endelea pastor. Utii ni kama mazoezi. You read the word of God and then when you obey you exercise. Na imewekwa vizuri sana kwamba kuna chakula, kuna maji, alafu kuna mazoezi.
Ndio. Ndio.
Mwanadamu wa kawaida anahitaji kula, maji, chakula na afanye mazoezi.
Jesus. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo chakula ni neno la Mungu, mazoezi exercise ni obedience, maji au kunini ni maombi na Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa when you combine those, ndio unapata fullness in the spirit, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu mbili at the same time.
Jesus. Ndio. My God. Jesus.
Katika ulimwengu wa kawaida ninaoishi, niko naona vitu vya nje, niko natembea duniani, lakini kuna ulimwengu mwingine at the same time ninaishi, ambao na wenyewe kule lazima niwe nakuwa katika ulimwengu in the natural earthly, tuna realm, tunaendelea kukua na kuzeeka.
Ndio. Jesus. Jesus. Ndio. Ndio. That's a rim. Ndio. Ndio.
Katika ulimwengu wa roho hatuwezi kusema kama tunazeeka, lakini katika ulimwengu wa roho we have to grow in the spiritual realm, kwa sababu when you grow in the spiritual realm, then you be able to deal with the spiritual things, kwa sababu many of us we tumeokoka, lakini we don't know the things of the spirit, na kwa sababu we are ignorant in the things of the spirit, vitu vingi ambavyo we deal navyo leo tuna deal navyo kwa sababu vinaanzia katika ulimwengu wa roho.
Jesus. Ndio. Kwa jina la Yesu. Ndio. Jesus. Ndio. My God, my God. Ndio. Jesus. Ndio. My God.
Hakuna kitu kinachofanyika katika ulimwengu wa mwili ambacho hakijaanzia katika ulimwengu wa roho.
Jesus. Jesus. Come on.
Haleluya! Kwa hiyo Bwana anapotuokoa anatufanya tuwe aware in the spiritual realm.
Hallelujah. Jesus. Ndio.
Kwa hiyo kuishi unaishi huku katika unaishi, yani unaishi kwenye wokovu huku, unaishi na huku, we mwenyewe unajikosesha haki za ulimwengu wa roho.
Ndio. Jesus. Ndio. My God, my God.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Ngoja pastor aendelee. Endelea pastor.
Sasa muda umetukimbia sana.
Naona pia muda umeenda.
Muda umetukimbia sana. Tutaendelea na hili somo, lakini tuliyokupatia leo ni ya muhimu sana.
Ndio. Amen.
Rudi wewe uliyeingia umechelewa, ukasikilize kuanzia mwanzo, utapata mambo muhimu sana.
Hallelujah. Ndio. Hallelujah.
Kumbuka tulikuwa tunazungumzia namna ya kujua kusudi lako duniani
Ndio.
na mafunzo gani unahitaji kuyapitia ili uweze kufanikiwa kufika kwenye kusudi lako, na kusudi lako ulifanye kwa ukamilifu ukiwa umekuwa trained.
Ndio. Ndio. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tutapenda kuishia hapa leo. Sijui kama mama una kitu cha kusema.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao mmeweza kuingia. Kuna wengine nimewa invite.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Ndio. Haleluya.
Nimefurahi kumuona Viva, Mungu akubariki.
Sana kabisa.
Nimefurahi kumuona Mama Bulonza, Mungu akubariki.
Jesus.
Datuma, Mungu akubariki.
Ndio.
Mungu awabariki wote mlioweza kuingia. Nimemwona Kaka Bupe, Mungu akubariki sana.
Jesus. Hallelujah.
Yaani nimefurahi kuwaona wengi wengi, nimefurahi.
My God.
Mungu awabariki sana.
Jesus.
Lakini kitu kimoja ukumbuke, unapoendelea kutembea na Mungu, kuna ubatizo mbalimbali ambao atakubatiza kwao. Sio tu ubatizo wa maji mengi, lakini unatakiwa kupitia rejection.
Jesus. My God.
Nilikuwa hapa nina notes ambazo nilitaka kushare na nyinyi miaka mingapi Moses alikaa kwenye wilderness.
Come on, mom.
Joshua alikaa miaka 40, Moses alikaa miaka 40, Joseph alikaa miaka 13 prison, kwenye jela.
Jesus. My God.
Yesu alikuwa rejected na many.
Jesus.
Paul alikuwa miaka 14. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo hauwezi kupelekwa kwenye palace, kwenye destiny, bila Mungu kukuvunja vunja, bila Mungu ku break your pride. Do you know kila mwanadamu ana aina fulani ya pride?
Jesus. Ndio.
Na spirit of pride ni something ambayo hauwezi kuiona kwa urahisi, lakini yule Mungu anayependa kututumia ndio anajua ni kiasi gani nivunje kwa mtumishi wangu ili anaponitumikia niweze kupata utukufu wote.
My God. Jesus. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana, kwa sababu utukufu wote ni wa Bwana.
Jesus. Ndio.
Anasema kwamba yeye hashei utukufu na mtu.
Ndio.
Kwa hiyo yako mambo mengi tunayoyapitia ambayo sisi tunafikiri tunapitia, lakini tuko kwenye process ya Mungu kutupeleka kule ambako tunapaswa kuwa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo mtiwe moyo watu wa Mungu. Kuna mwingine labda umefiwa na mtoto, kuna mwingine umefiwa na mume, umepita kwenye dharau, umepoteza mali, yani tunapitia vitu mbalimbali.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Mwingine labda mtoto wako anaumwa na we ni mtumishi wa Mungu, unamwombea mtoto lakini mtoto haponi, lakini liko jibu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Hakuna ambacho Mungu hakiwezi.
Kwa jina la Yesu.
Kikiwa hivyo manake kuna makusudi. Kwa hiyo tujitie moyo ndani ya makusudi ya Mungu, tukijua kwamba kuna sehemu Mungu anatupeleka, na pia tukubali aibu ya muda mfupi ili kuweza kuaccommodate the upana wa wito ambayo Mungu amekuitia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio.
Shadrach, Meshach na Abednego walisema kwamba hatutaabudu huyu Mungu mwingine, na hata kama tukitupwa katika moto, yule Mungu wetu asipotuokoa, lakini hatutaiabudu sanamu.
Ha. Jesus. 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 Jesus.
Lakini kumbe Mungu alijua ndani ya ule moto ndipo mimi Mungu nitatokea.
Jesus. Jesus.
Hakutokea na kuwafanya Shadrach, Meshach na Abednego wasiingie katika ule moto, lakini ali make sure ya kwamba hata waacha atakuwa nao katika moto.
Jesus. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingine tunapitia,
Jesus. Kwa jina la Yesu.
yuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi, na tutakapotokea upande wa pili, Mungu atapokea utukufu.
Kabisa. Kwa jina la Yesu. Jesus. Powerful.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana watu wa Mungu, msiyakimbie majaribu wala msikimbie uchungu.
Jesus. Ndio.
Wakati mwingine tunajikuta tunataka kufanya vitu vya haraka haraka, you know, unaona kama vile ambavyo, unaona vile ambavyo, sijui hata nitoe mfano wa mtumishi gani pastor, kwa sababu Danieli yeye alisema mimi hapana, sitakula chakula.
Kabisa. He purposed in his heart.
Joseph alisema hapana, mimi sitatembea na wewe.
He purposed in his heart, he will not defile himself.
Amesema Danieli anasema alidhamiria katika moyo wake kwamba sitakula chakula cha mfalme, kwa sababu alijua kila chakula cha mfalme kitamdefile.
He will not. My God, my God. Jesus. My God.
Sasa unajua kulisha appetite yako ya muda mfupi ndio tunamweka Daudi. Daudi alitembea na Bathsheba kwa sababu alitaka kulisha ili appetite yake ya muda mfupi.
My God.
Na kwa sababu ya kulisha appetite yake ya muda mfupi, alijikuta anaua wale wasiotakiwa kuuawa, alijikuta anakaa pale ambapo alikuwa hapendi kukaa, alijikuta analala na vile vitu ambavyo asingetaka kulala navyo, akajikuta amekaribisha roho nyingine katika ufalme wake.
Jesus. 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 My God.
Alishindwa kuwa loyo kwa Uria kwa sababu alijikuta amelala na mke wa rafiki yake.
Scary. My Jesus. Tusaidie Yesu.
Na alipojikuta amelala na mke wa rafiki yake, na akajikuta mke wa rafiki yake ana mimba yake, akasema hii kitu lazima nimfanye rafiki yangu arudi ili aweze kuwa na mke wake.
My Jesus. Jesus. Tusaidie Yesu.
Lakini Biblia inasema dhambi tulizozifanya sirini, Daudi anasema Mungu alifanya nini?
Tusaidie Yesu.
Aliweka hadharani. Wakati mwingine Mungu anaweka dhambi hadharani sio kwa sababu anataka kukuaibisha, anataka kuiponya nafsi yako.
Kabisa.
Kuna sababu kuna dhambi zingine zisipowekwa hadharani mtu anairudia kwa sababu ni asiri.
Jesus.
Kwa hiyo shetani anakuwa amekuweka kwenye mtego wake.
Kabisa.
Kwa hiyo Mungu atubariki sana, tujue kwamba Mungu ana makusudi mema kwa ajili ya maisha yetu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Tutakwenda kuomba, tutakuombea na wewe Mungu apate kutia moyo.
Asante Yesu.
Kuna wale ambao mmekuwa mnapenda kuongea na sisi, kuna wale ambao mmekuwa mna maswali.
Ndio.
Hata kama unatusikiliza sasa hivi na unajua tunahitaji kuongea na wewe, usikate tamaa. Shetani asikuhubirie kwamba hatutaki kuongea na wewe.
Nawe ndio.
Hapana, tuna mambo mengi, tuna mambo mengi sana, lakini tunataka sana kuongea na wewe.
Tumeweka ratiba.
Kama kabisa, kama unahitaji sana kuongea na sisi, namba ya simu tutakupatia ratiba tuweze kuongea, tukusikilize, tukuombee.
Ndio.
Tunapenda sana kuwaombea watu wa Mungu.
Ndio.
Ninyi ni kanisa Bwana ametupa.
Watu wa thamani.
Ninyi ni watu wa thamani kama anavyosema mama.
Ndio.
Tunawathamini sana kila mmoja wenu, kila mmoja wenu. Tunathamini mnavyothamini muda ambao tunauweka hapa kuweza kufundisha. Mnaingia, mna share, mnaandika comment, Mnatujulisha kwamba mlikuwepo, mmesikiliza.
Ndio. Ndio.
Unajua hakuna kitu kizuri kama kumjulisha mchungaji kwamba umebarikiwa, kumjulisha mchungaji kwamba umejifunza.
Ndio.
Hakuna kitu kizuri kwa mwalimu kujua kwamba wanafunzi wamejifunza. Kwa hiyo tunatiwa moyo sana kuna wengine mnatutumia ujumbe kwamba asante, nimebarikiwa sana.
Ndio.
Mungu awabariki sana. Namba ya simu ukitaka kusema na sisi, namba ya simu ni 614 260 2636. Ukiwa nje ya nchi utaanza na 1 1 614 260 2636. Kama moyo wako umeguswa, unasema hawa watu, hawa wachungaji, hawa watumishi wa Mungu lazima niwabariki, lazima niwatumie sadaka. Roho Mtakatifu amekugusa, umebarikiwa, unasema I just wanna do something, I just wanna do something. Unaweza kututumia sadaka yako kwa kutumia Cash App. Namba ya simu ya Cash App ni 614 260 2636. Ni namba hiyo hiyo ambayo unaweza kutumia pia kwa ajili ya kuongea na sisi.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana. Hebu tuombe.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana Mungu mwema kwa ajili ya kila mmoja aliyeyasikia mafundisho haya, kila aliyeweza kuingia, hata wale ambao wameingia baadaye, hawa wanaotusikiliza sasa hivi baada ya live kuisha, kila mmoja ambaye neno hili linaingia masikioni mwake, kila mmoja ambaye neno hili linapenya masikioni na moyoni mwake na anakubaliana na neno hili kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Mwokozi. Asante Mungu mwema. Asante kwa neema yako Bwana, ndiyo Bwana. Pokea sifa na utukufu. Wewe ni kimbilio letu katika jina la Yesu, ndiyo Bwana. Haleluya. Ndiyo mfalme, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndiyo mfalme, katika jina la Yesu. Asante Mwokozi, katika jina la Yesu, ndiyo Bwana.
Baba, tunawaweka mikononi mwako hata wale ambao wanapitia magumu kwa sababu ya makusudi yao waliozaliwa, kwa ajili ya papasi yao Bwana, wale wanaopitia kwenye machungu, wale ambao hawajui cha kufanya, Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu utawasaidia, utawatia nguvu, utawaimarisha, utawainua, utawapa mwanga wa kuweza kwenda mbele, utawafungulia milango kwa jina la Yesu.
Wakumbuke Mwokozi, ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, ndiyo mfalme, katika jina la Yesu, ndiyo mfalme, ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndiyo mfalme, katika jina la Yesu, ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, ukawape neema yako sasa, katika jina la Yesu, manake wote tumepungukiwa na utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, katika jina la Yesu, ndiyo Bwana, ukawasaidie Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, katika jina la Yesu, uponyaji, kufunguliwa, kuwekwa huru, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, katika jina la Yesu, ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndiyo Bwana.
Wengine wamekwama, wengine wamekwama Bwana, wengine wamekwama, hawajui cha kufanya, hawajui pa kwenda, wanaona wametenda dhambi sana, wanaona wamekosa sana, wamekosa ujasiri wa kurudi kwako. Baba, ninawaombea kwa jina la Yesu, wakapate ujasiri kukisogea kiti chako cha rehema kwa jina la Yesu. Msaidie huyu dada kwa jina la Yesu, hata kama anajiona ametenda dhambi sana, anaona kama hawezi kukubalika kwako, ametoa mimba, ameua, ametoa mimba nyingi. Mungu unasamehe wewe, mpokee kwa jina la Yesu, mpokee kwa jina la Yesu. Namwambia kaka huyu, yawezekana amefanya mengi, anaona kwamba hawezi kuendelea mbele tena, anaona kwamba hawezi tena. Mungu namuombea kwa jina la Yesu, ukamtie moyo kwa jina la Yesu, ukamwezeshe kwa jina la Yesu, ukamuimarishe kwa jina la Yesu, ukampake mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana, sante Mungu mtakatifu, tunakupenda, tunakushukuru. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru.
Yes, Jesus. Ndiyo Bwana.
Amen.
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 Again, usiache kushare kwenye Facebook yako na usiache kushare kwenye magroup uliopo. Wako wengine mko kwenye groups mbalimbali, una share kwenye group hizo. Neno hili litamsaidia mtu. Unakuwa umeshiriki injili hii, umeshiriki kazi hii na Mungu. Huyu ambaye sisi hatuwezi kumfikia, wewe umeweza kumfikia kwa kumtumia ujumbe huu. Mungu anakubariki wewe pia.
Hallelujah.
Mungu anakubariki, anathamini sana.
Ndiyo.
Mungu akubariki sana, tunakupenda. I don't know if there's anything you want us to do.
Amen. Amen. Hapana. Mungu awabariki.
Shukuru la watu.
Josephine Kulwa, Mungu akubariki mama Teresa, Mungu akubariki.
Josephine, Mungu akubariki sana.
Mamima Teresi, Mungu akubariki.
Ndio.
Dora Mka, Mungu akubariki. Mungu awabariki wote watu wa Mungu.
Ndio. Sana.
Tatu Maombi mama, Mungu akubariki.
Kabisa.
Mungu akubariki mama Wema Chagula, Mungu akubariki.
Ndio. Ndayishimiye. Ndayishimiye Janet.
Ndayishimiye Janet, Mungu akubariki.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki, tunakupenda sana.
Amen. Au mama Margaret Wanjiru, Mungu akubariki sana.
Cecily Bulonza Muvanga, Mungu akubariki sana.
Lonza, Mungu akubariki.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Jamani, mko wengi, mko wengi na tunapenda kuwa
Dada Agata, Mungu akubariki.
Rebeka, tunakupenda sana mama, tunakupenda sana, tunakupenda sana sana.
Rebeka, Mungu akubariki mama. Amen, amen, amen.
Asante. Huyu ni Nice, sijui labda tumuite Nice Mwakinyuke, Nisi au Nice Mwakinyuke, Mungu akubariki sana.
Mwakinyuke, Mungu akubariki, akubariki mama.
Alafu tuna
Sadok Kaisi, Mungu akubariki sana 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 sana.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana.
Yaani
Tumebarikiwa jamani, mko wengi, mko wengi, Bwana awabariki.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Joyce Kasembe, mama, Mungu akubariki.
Mungu akubariki sana. Asante jamani, Mungu awabariki, tunawapenda.
Amen. Helen, oh, Helen Shengena, Mungu akubariki mama. Haleluya. Dada Recho, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana sana. Jamani, Mungu awabariki sana. Philbert Lekule, Mungu akubariki baba. Amen. Angel Shaba, Mungu awabariki sana. Tumefurahi kuwa na ninyi. Kesha nintunze. Mungu akubariki mama. Mungu awabariki sana sana sana. Amen. Amen. Tutakwenda kuacha kwa wimbo.
Na ni wimbo gani napenda?
Haleluya.
Au naruhusu mimi nichague?
Labda wimbo wa Upendo Nkone wa kuwatia watu moyo.
Au naruhusu mimi nichague?
Ni Mungu mwaminifu, anatuwazia yaliyo mema.
How about ule wa unaweza, unaweza wewe Mwokozi, kutia moyo, au nafikiri mwingine
Unaweza kuweka huo pia, lakini
unausikia wewe ni upi, lakini malizia, lakini hiyo tuweke huo unaopenda
jamani, wimbo gani wa upendo ambao mnapenda tuweke uwatie moyo? Huo wimbo wa kwanza ambao mtauandika hapa ndio huo huo tutauplay huku tunawaaga. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya. Oh, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Melkizedek Daniel Mbise. Amen, amen. Haleluya. Pastor, weka wimbo wote wa upendo.
wote wa upendo. Okay.
Haleluya.
Haya,
Asante Yesu, asante Mwokozi. Haleluya. Wow, nimeona hapo mwingine anasema kila nakaza mwendo nifike mbinguni. Kuna Mungu Baba nakaza mwendo, kila litajae jina la Bwana aache uovu. Hey, haleluya, haleluya Baba.
watu weke upi sasa?
Haleluya, haleluya Yesu usifiwe.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Mungu awabariki. Tutakwenda kuweka haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya Baba. Yes God, yes God. Oh, Mama Viva, we Mama Viva wewe. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki kwa kunitia moyo. Amen. Hallelujah. Asante Mwokozi.
Haleluya, haleluya Baba. Haleluya, haleluya, Yesu usifiwe. Haleluya, haleluya Baba. Haleluya, haleluya, Yesu usifiwe. Haleluya, haleluya Mwokozi wangu. Haleluya, haleluya, Yesu usifiwe. Twainama, twainuka tukusujudu Mungu we. Haleluya, Haleluya, Yesu usifiwe.
Hallelujah. Glory to God.
Tuma anasema tuwakumbushe watu mkutano wa Mei
Oh, okay, people of God, tumesahau tutakuwa na mkutano ambao utafanyika mwezi ujao tarehe 24, 25 na 26 hapa Columbus, Ohio.
24 hapa Columbus.
Ni mkutano ambao tunaufanya kila mwaka ambao ni mkutano wetu mkubwa. Kwa hiyo itakuwa tarehe 24, 25 na 26. Na kama una plani kuja, please tunaomba utuambie mapema ili tuweze kukuandalia sehemu ambayo unaweza ukalala, tukakuandalia sehemu ya malazi. Amen. Na waombeni sana wale ambao mko Marekani, please kama mnaweza kuja, please come ili tuweze kushirikiana pamoja nanyi.
Na theme
Tutakuwa na watumishi wa Mungu ambao watatuhudumia. And then mkutano wetu,
special awareness. Special awareness. Tight nani theme.
Title ya mkutano wetu unaitwa Spiritual Awareness Summit. Huo ni mkutano ambao tutakuwa tunaufanya kila mwaka. Hilo ni jina ambalo Bwana alitupa, Spiritual Awareness Summit. Kwa hiyo please, kama mnaweza kuambia wengine, mkashirikiana, mkatuambia, tukaweza kujua mnakuja wangapi. Kuna state nyingine wameshachukua mpaka wamesha rent magari. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba na nyie pia katika state mbalimbali mnaweza mka arrange kama kikundi, mkaja kwenye kutumia mabasi, alafu mtawasiliana sisi kama mnapungukiwa pesa, basi na sisi tunaweza tukawabariki kidogo kuweza kusaidia mpate usafiri. Mungu awabariki, na please tunaomba na tutakuwa na maombezi, tutawaombea watu
Na tutakuwa na maombezi. Kuna watu wamerogwa
na tutawaombea pia watu waliologwa. Tumegundua kwamba Marekani wako watu wengi ambao wamerushiwa mapepo, wamerushiwa majini, wamerushiwa magonjwa, ambao tunaamini ya kwamba Bwana atakwenda kuwaponya. Bwana asifiwe sana, kwa sababu mimi na pastor tumeitwa kwa ajili ya kusudi hilo. Amen. Biblia inasema kwamba Yesu alikuja kukiokoa kilichopotea. Kwa hiyo tunapenda tukiwa tunaendelea kufanya kazi ya Mungu, Bwana aweze kuwafungua wale waliofungwa katika ministry yetu.
kabisa.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana, na tunaomba sana mtuombee, kwa sababu tutaingia kwenye maombi ya kufunga ya muda mrefu. Mungu atuwezeshe kuweza kuaccomplish kile ambacho Bwana anataka kiwe accomplished kwenye huo mkutano. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tutakwenda kuimba wimbo na tutakwenda kuagana. Amen.
Haleluya, haleluya Baba.
Tumpigie Bwana makofi.
Haleluya, haleluya, Yesu usifiwe. Haleluya, haleluya Baba. Haleluya, haleluya, Yesu usifiwe. Haleluya, haleluya Mwokozi wangu. Ololo Baba. Haleluya, Yesu usifiwe. Twainama, twainuka, tukusujudu Mungu wetu. Elele Baba.
Mungu awabariki sana, tunawapenda na muwe na siku njema. Amen. Asanteni sana.